Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 6 ya msimu wa 3 wa simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Jamii ya Siri. Katika sehemu iliyopita hapa naongelea sehemu ya 5, tulikuwa tumeishia pale ambapo Judith alikuwa anarudi katika ile kambi ambayo ilikuwa ni kambi ya siri ya shirika la ujasusi la Rwanda. Alikuwa amemweka Matayo Mulumbi. Ni baada ya kuamua kufanya maamuzi ya kuweza kumdanganya Matayo Mulumbi kwamba yuko upande wake, baada ya kwamba Rosarie alikuwa ameshapeleka taarifa kwamba yuko upande wao pia, lakini kule akawa ameshamshtukia kwamba kuna kitu ambacho anakifahamu na ameongea uongo. Sasa alipofika katika ile kambi akawa amekuta kuko kimya, akaruka geti akaingia ndani. Alipofika mpaka ndani akakuta kila mtu kule ndani kauliwa, Matayo Mulumbi hayupo. Matayo Mulumbi, alisema na kutoka mbio akaelekea katika chumba alichokuwa amefunga Matayo. Akafungua, lakini chumba kilikuwa kitupu. Matayo Mulumbi hakuwemo. Akiwa katika hali ya kuchanganyikiwa, alizungukia vyumba vyote mle ndani, lakini Matayo Mulumbi hakuwepo. Upesi akarejea katika ofisi ambamo watu walikuwa wote wameuawa wamekusanywa mahali hapo. Kwa ujasiri akawakagua kama angeweza kumuona Matayo, lakini hakuweza kabisa, hakuwa miongoni mwa waliouawa. Judith alitoka mbio kupanda geti akajirusha nje. Haraka haraka akakimbilia kalipo kwa gari akaingia na kumtaka dereva wake waondoke haraka sana eneo lile. Ndani kafanya mauaji yale. Ni Matayo Mulumbi? Judith akajiuliza mwenyewe. Mkuu, kuna tatizo? Akauliza dereva baada ya kumuona Judith amechanganyikiwa. Wameuawa watu wote mle ndani, alijibu Judith. Wameuawa? Dereva aliuliza kwa mshtuko. Nitafanya nini mimi bila kuweza kumpata Matayo Mulumbi? Mbona mabara yanazidi kabisa kuniandama? Akajiuliza. Mkuu, tunaelekea wapi? Dereva kauliza. Sielewi, endesha tu tuondoke kabisa eneo hili kwanza, alisema Judith huku akiwa anageuka na kutazama nyuma kama kuna gari lilikuwa linawafuata. Hapo ndipo tulikuwa tumeweka kikomo msikilizaji katika sehemu iliyopita. Kama hukusikiliza mpaka mwisho basi nenda utajua hiki nilichokuwa nakwambia kilikuwa tukimalizia katika ile simulizi, kwa sababu kuna sehemu nilikuwa nimesema tumefika mwisho baadaye nikaendelea kusimulia. Kwa kama ulikuja fika mwisho ulishia njiani, rudi kule, nenda mwishoni kabisa mwa sehemu ya 5 utapata hicho ambacho kilikuwa kimetokea mara baada ya Judith kuingia kule ndani na kukuta watu wote wakiwa wameuawa. Basi tunaendelea katika sehemu ya 6. Patrick Sike ndo ambaye ameandika hii simulizi inayokusimulia na mimi director wenu. Simulizi Mix ndo ambao ameandaa kazi nzuri kabisa na unakuwa unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, na ndani ya S Mix hapo kuna simulizi nyingi mpya na ipo mpaka mwisho kabisa msimu wa 3. Basi twende pamoja kujua nini kilijiri katika simulizi hii tamu, Jamii ya Siri. Unaambiwa Kigali, Rwanda, saa chache kabla ya mauaji katika nyumba ya mahojiano ya shirika la ujasusi Rwanda. Utulivu ulikuwa ni mkubwa katika nyumba moja iliyokuwa pembezoni kidogo mwa jiji la Kigali. Ni sauti ya maji ambayo yalikuwa yakivuja katika bomba lililokuwa liko bafuni ndio ilikuwa inasikika. Katika chumba kimoja ndani ya nyumba hiyo, watu watatu walikuwa wamekaa kwa utulivu mkubwa sana. Wawili walikuwa kitandani wamejilaza huku miguu yao ikiwa sakafuni. Mwingine alikuwa amejilaza sofani akivuta sigara huku akionekanika kuwa mbali sana kimawazo. Jamaa aliyekuwa amelala sofani hakuwa na shati na matone ya damu yalionekanika mwilini mwake. Honi ya gari iliwashtua jamaa wale, wakainuka haraka haraka, mmoja wao akaelekea sebuleni. Alitazama gari ile katika runinga iliyokuwa imeunganishwa na kamera iliyokuwepo getini, alafu akamwelekeza jamaa mwingine akafungua geti. Gari aina ya Toyota Land Cruiser V8 lenye rangi nyeusi likawa limeingia na kuegesha mbele ya nyumba ile. Akashuka Lauren Makuza, kiongozi wa kikosi maalum cha Rais Gasana ambacho hukitumia katika kufanikisha shughuli zake za siri. Baada ya kushuka garini, Lauren akaingia ndani ya nyumba ile. Mnaendeleaje hapa? Aliuliza. Tunaendelea vizuri mkuu, alijibu mmoja kati ya wale jamaa watatu. Kuna mafanikio yote, amefunguka? Akauliza Lauren. Hapana, hajafunga bado, alijibu yule jamaa. Hamjamtesa vya kutosha ndio maana hadi sasa hivi hajaweza kufunguka, akasema Lauren akawa amevua miwani yake akawatazama wale jamaa kwa macho yake makali yaliokuwa yamejaa ukatili sana. Tumempa mateso makali sana na mpaka sasa hivi hajiwezi kabisa, lakini hajafunguka. Inaonekana hafahamu chochote kile. Kwa mateso aliyoyapata, kama angelikuwa anafahamu chochote angesema, alijibu mmoja kati ya wale jamaa. Lauren hakukubaliana nao, akawataka wampeleke katika chumba alimo mtu ambaye alikuwa akiteswa. Mlango wa chumba kimoja ukafunguliwa, taa ikawashwa, akaonekanika mtu mmoja akiwa amefungwa katika kiti, huku kichwa chake akiwa amekinamisha chini. Damu ilikuwa imeganda usoni na mwilini pia. Alikuwa na majeraha mengi sana. Lauren akamtazama kisha akatikisa kichwa. Kweli kazi imefanyika kubwa sana ndani.
Huyu jamaa kweli anaonekanika afahamu chochote kile. Kama angelikuwa anafahamu angelikwisha onyesha mahali ambapo kilipo kitabu. Aliwaza Laureni, akachoma bastola yake akamuinua yule jamaa kichwa. Austin Kabanga, kwa nini unakubali mateso haya? Kwa nini usitueleze kile ambacho unachokifahamu kuhusu kitabu ili tukuachie huru? Tuoneshe tafadhali kitabu hicho kilipo, alisema Laureni. Lakini yule jamaa hakuonekanika kuwa na nguvu, hakujibu chochote kile. Austin, naomba nikuweke wazi kwamba unavyoendelea kuficha kutuonesha mahala kilipo kitabu unazidi kujiweka hatarini. Hebu naomba ufahamu kwa sasa hivi tayari watoto wako tumeshawachukua, tunao sisi. Ukituonyesha mahali kilipo kitabu hicho basi tutawaachia, lakini kama ukiendelea kuficha kuna uwezekano mkubwa sana wewe na wanao wote msitoke mkiwa mko hai, alisema Laureni. Austin aliposikia kuhusu wanaye akajitahidi kuinua kichwa. Alitaka kusema neno lakini akashindwa. Mdomo wake ulikuwa umevimba kwa kipigo. Unataka kusema kitu gani Austin? Tafadhali hebu tueleze mahala kilipo kitabu, akasema Lauren. Alisema Austin, lakini akashindwa kabisa kuendelea. Lauren akamnyosha Austin maji. Haya, nieleze mahala kilipo kitabu, alisema Lauren. Sifahamu kuhusu kitabu mnachokitaka, alisema Austin kwa lugha ya Kinyarwanda. Sauti yake ilikuwa ni dhaifu sana. Austin, najua unafahamu mahala kilipo kitabu, lakini hutaki tu kusema kwa ajili ya kuweza kumlinda mkeo Judith. Nataka kukufahamisha kwamba mkeo Judith hakuthamini kama wewe unavyokuwa unamthamini yeye. Tafadhali hebu jiokoe wewe mwenyewe na watoto wako, akasema Lauren. Ni uweni mimi lakini watoto wangu msiwaguse, alisema Austin. Austin, hatuwezi kukuua peke yako. Tutaanza kwanza na watoto wako, alafu atafuata mke wako na wewe ndio utakuwa ni wa mwisho. Hivyo vyote utavishuhudia kwa macho yako mwenyewe, alisema Lauren. Basi tuweni sote, lakini mjue kwamba mnatenda dhambi kubwa sana kwa sababu sifahamu mahala kilipo kitabu hicho. Nipo tayari mniue hata sasa hivi kuliko kunitesa kiasi hiki, akalalamika Austin. Lauren akamtazama kwa makini alafu akainuka akatoka ndani ya kile chumba akaelekea katika chumba ambapo wale jamaa watatu walikuwa wamekaa. Mkuu, nini kinafuata? Tunasubiri maelekezo yako, akasema kiongozi wa wale jamaa watatu. Hata mimi nimechanganyikiwa. Huyu jamaa kwa mateso aliyoyapata ni wazi kabisa afahamu mahala kilipo kitabu. Kama angelikuwa anafahamu basi angeshaonesha, akasema Laureni, alafu akainamisha kichwa akazama katika tafakari kwa muda, alafu akainuka akatoa simu yake akaenda nje. Alitafuta namba ya simu ya Rais Theoneste Gasana akampigia. Laureni, kuna mafanikio yote mpaka sasa? Akauliza Jenerali Gasana. Mheshimiwa Rais, kuna tatizo. Mpaka muda wa Augustini hajafunga mara kilipo kitabu. Ameteswa sana Mheshimiwa Rais, alisema Laureni alafu akasita. Unasemaje Laureni? Akauliza Rais Gasana baada ya Laureni kusita. Mheshimiwa Rais, sina hakika kama utakubaliana na mimi, lakini huyu jamaa anaonyesha wazi kabisa afahamu chochote kile, alisema Laureni. Ukipeta ukimya mfupi kisha Rais Gasana akauliza, Laureni, una hakika huyu jamaa ameteswa kikamilifu kweli? Nina hakika kabisa Mheshimiwa Rais. Kama angefahamu chochote kile angesema, lakini huyu anaonekana wazi kabisa afahamu chochote kile, akasema Laureni. Laureni, nakuamini hivyo sitaki kabisa kupingana na wewe. Kwa kuwa tumeshindwa kupata hicho kitabu kutoka kwa huyu jamaa, nitakupa maelekezo mengine. Nataka tukamchukue Matayo Mulumbi mara alikohifadhiwa katika nyumba ya mahojiano ya shirika la ujasusi Rwanda. Nataka ufanyike uvamizi mara hapo, Matayo Mulumbi achukuliwe yote hapo katika nyumba yenu na aanze kuhojiwa mara moja. Ninaamini akipatiwa mateso ya kutosha lazima atasema ukweli mara kilipo kisho kitabu. Ili ionekane kwamba ni tukio la uvamizi, nataka watu wote watakao kuwako mara hapo wauawe. Hakikisheni kwamba hakuna ushahidi wowote mnauacha mahali hapo ambao utawawezesha akina Judith kuweza kujua nani waliofanya uvamizi huo. Umeelewa Laureni? Aliuliza Rais Gasana. Nimekuelewa Mheshimiwa Rais. Ni vipi endapo kama tutamkuta Judith humo ndani? Laureni akauliza. Ikitokea wakati mnavamia Judith atakuwepo ndani, msimchukue. Mpotezeni fahamu na mmwache humo ndani. Naamini baada ya tukio hilo Judith ataingiwa na hofu na ataamua kufanya kitu kuhusiana na kitabu alichonacho. Naamini kabisa kama Matayo hana hicho kitabu basi anacho Judith, akaeleza Rais Gasana. Baada ya maelekezo yale ya Rais, Laureni akaingia katika gari lake na kuondoka kukiachia maelekezo jamaa ya kuendelea kumtesa Augustine. Saa mbili baada ya uvamizi na Matayo kutekwa, Matayo Mulumbi alifungwa ndani ya chumba maalum ambako aliendelea kupewa mateso ili aeleze mara kilipo kitabu. Pamoja na mateso aliyopewa bado hakufungua mdomo wake kueleza mara kilipo kitabu walichokuwa nakitafuta Rais Gasana. Laureni akiwa katika chumba cha pili kilichokuwa na kioo kikubwa kinaonyesha mtu aliyemo ndani ya chumba hicho akishuhudia kila kinachoendelea katika chumba cha mahojiano bila yeye mwenyewe kuonekana, alishuhudia mateso aliyokuwa anapatiwa Matayo. Huyu jamaa ni mgumu kama chuma, Yaani pamoja na mateso haya yote aliyopewa, lakini bado hajathubutu kufunguka. Nini utakifanya ili kuweza kumfungua huyo jamaa? Akawaza Lauren akionekana kuchoka sana. Ni kitabu gani hicho ambacho anachokitafuta Rais Gasana ambacho kimegharimu mpaka maisha ya watu? Huyu jamaa aliua watu wangu, akaua hadi askari polisi, na kwa sababu yake ameuawa hadi aliyekuwa ni balozi wetu nchini Tanzania. Kama itoshi, tumeua wafanyakazi wote wa nyumba ya siri ya shirika letu la ujasusi. Tutaua watu wangapi ili kuweza kupata kitabu hicho? Alijiuliza Lauren, akatolewa mawazoni baada ya simu yake kuita. Alikuwa ni Rais Gasana. Alipokea haraka haraka. Alo, Mheshimiwa Rais, akauliza Lauren. Lauren, nataka kujua maendeleo. Amefungua kwa jamaa? Akauliza Jenerali Gasana. Mheshimiwa Rais, huyu jamaa mpaka sasa hivi hajasema kitu chochote kile, akajibu Lauren. Lauren, una hakika mmeshindwa kumfungua Matayo? Akauliza Rais Gasana. Mheshimiwa Rais, tumetumia kila aina ya mateso lakini huyu jamaa hajaweza kufunguka. Anaonekana kwamba ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana wa kuweza kuvumilia mateso, akasema Lauren. Sawa, ninakuja hapo sasa hivi, akasema Rais Gasana kukata simu. Lauren akawaelekeza vijana wake kuanza kufanya maandalizi ya mahali pale kabla rais hajafika. Lauren akamfuata Matayo ambaye alikuwa amelala sakafuni, akamuinua na kumkalisha katika meza. Matayo, tafadhali muoneshe mahali kilipo kitabu. Mateso haya yote yatakoma, akasema Lauren akiwa anatumia lugha ya Kiingereza, lakini Matayo hakumjibu kitu. Natonga maji kwenye kinu hapa. Yaani huyu jamaa hawezi kabisa kufunguka katu kwa kutumia njia ya mateso, aliwaza Lauren akatoka katika kile chumba. Hii ni mara ya kwanza nakutana na binadamu wa aina hii. Tangu nimeanza kufanya kazi za rais, haijawahi kabisa kutokea tukashindwa kumfungua mtu. Kila aliyetuelekeza tumshughulikie tulifanikiwa, lakini kwa huyu aisee jamaa tumegonga mwamba. Rais mwenyewe ndiye atakayeamua aidha tumuue au tumfanye chochote kile, lakini kwa mateso hataweza kabisa kufunguka, aliwaza Lauren. Helikopta ya rangi nyeusi ilitua katika bustani ya nyumba ambayo hutumiwa na kikosi maalum cha siri cha Rais Theoneste Gasana ambacho kitumia kutekeleza mipango yake mbalimbali ya siri. Mlango ulifunguliwa, wakashuka watu wanne wakasimama pembeni ya mlango, halafu akashuka Jenerali Gasana akiwa yupo katika mavazi yake ya kijeshi. Alitembea kijeshi kumfuata Lauren ambaye alikuwa amesimama katika mita kadhaa kutoka mahala alipokuwa imetoa helikopta. Karibu Mheshimiwa Rais, alisema Lauren. Yuko wapi huyu binadamu mwenye mwili wa chuma? Akauliza Rais Gasana. Mheshimiwa Rais, hii ni mara ya kwanza imetokea tumeshindwa kumfungua mtu ndani ya hii nyumba, alisema Lauren wakati akiwa anaelekea ndani, na Rais Gasana alionekana kuchanganyikiwa sana. Waliingia katika chumba ambacho waliweza kumwona Matayo Murumbi akiwa katika chumba kingine kupitia kioo kikubwa. Kitabu kiko wapi Matayo Murumbi? Akauliza Rais Gasana akiendelea kumtazama Matayo. Kwa hiyo jamaa ameteswa sana. Yaani kama hajaweza kufunga mpaka hapa basi hataweza kabisa kufunga tena. Kiumbe wa ajabu sana huyo, aliendelea kuwaza Jenerali Gasana. Mkuu, tunasubiri maelekezo yako, alisema Lauren ambaye alikuwa yuko ndani ya chumba na Jenerali Gasana. Ninakwenda kuzungumza naye, alisema Jenerali Gasana. Mheshimiwa Rais, unadhani? Aliuliza Lauren, lakini kabla hajamaliza tayari Gasana alikuwa amekwisha toka ndani ya kile chumba akielekea katika chumba hicho alimo Matayo. Fungua mlango, akaelekeza Jenerali Gasana na mlango ukafunguliwa, akaingia ndani. Akasimama akamtazama Matayo alafu akavuta kiti akaketi. Hello Matayo Murumbi, alisema Jenerali Gasana. Matayo aliposikia ile sauti akainua kichwa. Pole sana Matayo Murumbi, lakini haya yote umeyataka mwenyewe. Kama ungelikubali kutoa ushirikiano na kueleza maana kilipo kitabu, hayo yote yasingekutokea. Nimekuja mwenyewe kukuhakikishia kwamba mara tu utakapoonesha mara kilipo kitabu basi tutakuacha huru, alisema Jenerali Gasana. Kilipita kimya cha sekunde kadhaa halafu Matayo akasema, umefanya kosa kubwa sana Jenerali Gasana. Ulichokifanya kitakugharimu wewe na watu wa Rwanda. Umesababisha matatizo makubwa sana. Na kuhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba hiki ulichokifanya utakijutia kwa maisha yako yote, alisema Matayo. Matayo, nimechoka sana na hizo dua zako hizo. Ninachohitaji hapo ni mara gani ulikoficha kitabu ili tukuachie uondoke zako, akasema Jenerali Gasana. Mheshimiwa Rais, hizo sio dua. Huo ni ukweli. Laiti kama ungejua athari za kitu unachotaka kukifanya, ungeomba msamaha kwa machozi ya damu, alisema Matayo. Matayo, maneno hayo ya vitisho hata kusaidia kwa lolote lile. Nataka uniambie nikufanyie nini ili unionyeshe mahali kitabu kilipo, akauliza Jenerali Gasana. Matayo hakumjibu. Matayo, labda nikuweke tu wazi kwamba dhumuni la kufanya haya yote ni ili kukuzuia wewe usiende kufa. Uliponiambia kwamba unakwenda kukisoma kitabu hicho na huo utakuwa ni mwisho wako, niliogopa sana. Mtu kama wewe hupaswi kabisa kufa kirahisi namna hiyo. Wewe ni mtu muhimu sana, si kwa Tanzania pekee bali hata Afrika kwa ujumla. Kama si wewe, hivi sasa Tanzania na Rwanda tayari tungekuwa tumeshambuliana, lakini ni wewe ambaye umezuia hilo swala lisitokee.
Inawezekana hujapata habari, lakini Tanzania wamefanya tena shambulio jingine safari hii katika hospitali moja kubwa sana hapa Kigali. Watu wengi wamepoteza maisha na wengi wakiwa ni wagonjwa waliokuwa wamefuata matibabu katika hospitali hiyo. Haya ni mauaji makubwa yasiyovumilika. Wenzangu naweza wanashangaa kwa nini ukimya wangu, lakini sijataka kufanya chochote kwa sasa kwa sababu ninafuata ushauri wako ili vita isitokee baina ya nchi zetu mbili. Endapo ungelikuwa kwa Dar es Salaam, ninaamini kabisa watu wale wote wasingeweza kuuawa, kwani ungeweza kupata taarifa mapema za shambulio hilo na kutujulisha ili tujiandae. Akasema Jenerali Gasana. Nao wenzangu kule Dar es Salaam na miongoni mwao ni Rosalia kutoka Rwanda, kwa nini hawajaweza kukupa taarifa za kufanyika kwa shambulio hilo? Matayo akauliza. Swali lile likaonekanika kumbabaisha Jenerali Gasana. Alikaa kimya kidogo alafu akajibu, Matayo, sifahamu kwa nini wamekaa kimya. Matayo, nataka ufahamu kuwa serikali ya kijeshi ya Tanzania wataendelea kufanya mashambulizi tena na tena wakitaka vita itokee. Tunataka kuimaliza jamii hiyo ya siri ya Red Mambas, hivyo na kuomba unionyeshe mahali kilipo hicho kitabu. Narudia tena kuthibitisha kwamba lengo la mimi kukitaka hicho kitabu ni ili Red Mambas wamalizwe na wewe ubaki kuwa hai. Sikutaka kabisa kueleza mapema jambo hili, lakini imenilazimu. Akasema Jenerali Gasana. Licha uso wake kuwa na majeraha mengi sana, Matayo alitabasamu kwa mbali na akasema, utawadanganya wote lakini sio Matayo Mulumbi. Mheshimiwa Rais, narudia tena kukuonya kwamba umefanya kosa kubwa sana na utalijutia kwa maisha yako yote. Nakupa nafasi nyingine kurekebisha pale ulipoharibu. Niruhusu niondoke zangu nirudi Tanzania. Nafasi hii utakuja kuipata tena Mheshimiwa Rais. Akasema Matayo. Jenerali Gasana akaonekanika kuchukia. Matayo, ni mimi ambaye napaswa kukupa wewe nafasi nyingine ya kuweza kueleza mahala kilipo kitabu. Kama nilivyokueleza kwamba lengo langu kupata kitabu hicho ni zuri tu, nataka kukuokoa maisha yako wewe. Niambie tafadhali mahala kilipo kitabu. Ninakuahidi kwamba nitamaliza Red Mambas wote. Akasema Rais Gasana. Kama lengo lako ni kuniokoa mimi, kwa nini sasa nikateswa namna hii? Akauliza Matayo, alafu kukawa kupo kimya. Na kuuliza Mheshimiwa Rais, kama ungelikuwa na lengo zuri na mimi, kwa nini ukaelekeza kwamba niteswe namna hii? Nimeteswa sana mateso ambayo hayavumiliki kabisa. Nazungumza hivi sasa kwa kuwa nina uwezo mkubwa sana wa kuvumilia mateso, lakini angepata mtu ambaye sio mvumilivu kwa mateso hivi sasa tayari angelikwisha kufa. Matendo yako yanapingana na kauli yako. Huna nia ya dhati ya kutaka kuokoa maisha yangu mimi, bali unakihitaji kitabu kwa manufaa yako binafsi. Una tamaa ya kuwa mtu mwenye nguvu. Tamaa hiyo itakutumbukiza katika shimo lenye kina kirefu sana ambacho hautaweza kutoka. Ibilisi ambaye ni baba wa fahari zote za duniani tayari amekuingia kichwani mwako na amefanikiwa kukuteka. Mheshimiwa Rais, hautakuwa salama hata kidogo. Bado unaona nafasi ya kubadilika. Hizi fahari na nguvu mnazozitafuta ni za hapa hapa duniani na hazitakufikisha kote kule. Alisema Matayo akamtazama Rais Gasana ambaye hakujibu kitu, alibaki kimya. Matayo akaendelea. Mheshimiwa Rais, wewe ni Mkristo, hivyo nataka ukasome Biblia yako Mathayo 4 mstari wa 4 mpaka 9. Ukisoma utayakuta maneno haya. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamuonesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka na kunisujudia. Haya sio maneno yangu mimi, ni maneno kutoka katika Biblia. Na kama vile ninamsikia leo Ibilisi akiwa anakutamkia maneno kama hayo hayo huku akikutamanisha fahari za dunia. Unafahamu Yesu alimjibu nini Ibilisi? Aliuliza Matayo. Jenerali Gasana akabaki kimya. Yesu alimjibu hivi: nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Wewe pia baada ya kutamanishwa nguvu na fahari za dunia, umeweka tamaa kuvipata hivyo, na tayari umemjibu shetani kwamba unakubali. Kitabu hicho ambacho unakitafuta ni moja kati ya nyenzo za Ibilisi ambayo anaitumia katika kuwapatia watu fahari za dunia. Ni kitabu kinachotumika katika kuwapa watu nguvu zake. Kitabu unachokitafuta ni kitabu cha Ibilisi. Mimi na wenzangu tumeyatoa maisha yetu kuhakikisha kwamba tunakiangamiza kitabu hicho na kung'oa utawala wake, lakini wewe unatumia madaraka yako kuhakikisha kwamba hilo halifanikiwi. Bado nao muda Jenerali Gasana wa kuweza kulishinda jaribu hili. Mkemee Ibilisi akuache. Usimruhusu akatawala kichwa chako. Akasema Matayo. Jenerali Gasana akamtazama Matayo alafu akaangua kicheko. Matayo, Matayo, Matayo. Sikujua kumbe nawe pia unayafahamu maandiko. Pamoja na jitihada zako za kujaribu kunishawishi kwa kutumia maandiko, lakini bado hujafanikiwa. Nionyeshe mara kilipo kitabu. Akasema Gasana. Mheshimiwa Rais, hii itakuwa ni mara ya mwisho kabisa kusikia sauti yangu. Nimekupa nafasi umeshindwa kuitumia. Kila la heri katika safari yako ya kutafuta fahari na nguvu za dunia. Alisema Matayo na kuinamisha kichwa chini. Matayo, tuweke mzaa kando, nataka unionyeshe kitabu kilipo.
Na kuahidi kwamba nitakuondoa hapa Kigali utarejea Tanzania, na hata ile kesi ya mauaji inayokukabili itafutwa kabisa. Usisahau kwamba unakabiliwa na kesi nzito ya mauaji hapa Rwanda. Ni mimi pekee ambaye nina uwezo wa kuweza kukuondoa katika kesi hiyo inayokukabili. Endapo kama ukifikishwa mahakamani adhabu yake ni kifo. Sitaki tufike huko Matayo Murumbi. Nionyeshe kilipo kitabu na mimi nitakusaidia kuondoka hapa nchini salama ukaendelea na mambo yako huko Tanzania. Akasema Rais Gasana. Matayo hakumjibu kitu. Kichwa chake alikuwa amekinamisha. Matayo, umenisikia nilichokwambia? Aliuliza Jenerali Gasana, lakini Matayo hakuinua kichwa chake. Hili jamaa lina msimamo mkali sana. Haliogopi chochote yani. Aliuliza Jenerali Gasana akamtazama Matayo kwa hasira sana. Matayo, unanisikia? Usiwe kiburi tafadhali. Niko hapa kukusaidia. Akasema Rais Gasana. Matayo hakuonekanika kumsikia kile alichokuwa anakisema. Matayo akaita kwa kali Jenerali Gasana, alafu akasimama na kumtazama Matayo kwa jicho kali sana. Matayo, umeshindwa kuitumia nafasi niliyokupa na kuhakikishia kwamba jambo hili halitaishia hapa. Utajuta kuipoteza fursa hii. Alisema Jenerali Gasana. Akatoka mle ndani na kubamiza mlango kwa hasira. Nje ya kile chumba alimkuta Laureni. Laureni, kuna watu wangapi mnaowashikilia humu ndani? Akauliza Jenerali Gasana. Kuna watu watatu, mmoja wapo akiwa ni yule mume wa Judith. Matayo ni wanne, alijibu Laureni. Mtoe Matayo, mpeleke katika bwawa jekundu, alielekeza Jenerali Gasana. Laureni akaonesha wasiwasi kidogo, lakini hakuhoji kitu. Akaingia ndani ya chumba alimo Matayo, akamtoa nje, akampeleka Matayo katika bwawa lililokuwa limezungushiwa uzio wa wavu ili kuzuia watu wasiweze kuingia ndani. Ndani ya uzio huo walionekanika mamba wakubwa na kwa wadogo wakiwa wamejilaza pembeni ya bwawa wakiota jua. Nadhani kifo changu kimewadia. Hawa jamaa wanataka kunitupia katika bwawa hili hapa la mamba ili kuhakikisha kwamba hakuna hata mfupa wangu unabaki. Akawaza Matayo akiwashuhudia mamba wale ambao walikuwa wamelala. Baada ya dakika chache akawasili Jenerali Gasana. Matayo Murumbi, hapa naitwa bwawa jekundu. Hapa ni mahali ambapo wale wote wakorofi safari yao ya maisha hufika ukingoni. Leo hii kuna watu wawili ambao safari yao imeiva na mmoja wapo ni wewe. Matayo, una dakika chache sana za kueleza mara kilipo kitabu na yawezekana hukumu yako ikasitishwa. Alisema Jenerali Gasana, lakini Matayo hakumjibu kitu. Mleteni mtuhumiwa wa kwanza, alitoa amri Jenerali Gasana. Baada ya dakika chache akaletwa mtu mmoja ambaye alikuwa amefungwa mikono na kwa nyuma na kichwani akiwa amevishwa mfuko mweusi. Alipigishwa magoti alafu ule mfuko uliokuwa umevishwa kichwani mwake ukatolewa. Yule jamaa akatetemeka baada ya kuunganisha macho na Rais Gasana. Alitetemeka huku akiwa anaomba msamaha kwa lugha ya Kinyarwanda. Jenerali Gasana hakumjali, akili yake ilikuwa ni kwa Matayo Murumbi. Matayo, huyu hapa ni mwenzako ambaye naye pia alikuwa ni kiburi kama wewe na nyote adhabu yenu ni moja tu. Wewe una bahati kwa kuwa unao nafasi ya kuweza kuepuka adhabu ya kifo inayokukabili. Tuoneshe kilipo kitabu ili nikuondoe katika adhabu hii. Akasema Jenerali Gasana. Matayo hakumjibu chochote kile. Jenerali Gasana akaonekana kupandwa na hasira, akamwelekeza Laureni kumuingiza yule jamaa katika bwawa la mamba. Ilitumika nguvu kuweza kumshika yule jamaa, kisha lango likafunguliwa, akarushiwa katika bwawa. Mamba waliokuwa pembeni walionekana kuwa na njaa kali sana. Haraka haraka walikurupuka na kuingia majini. Kilichotokea pale ilikuwa ni patashika majini, huku jamaa akipiga kelele. Baada ya dakika chache hali ikatulia, lakini bwawa lote lilikuwa na rangi nyekundu ya damu. Gasana akamgeukia Matayo. Matayo, umeona kilichomtokea yule mwenzako? Wewe ndio unayefuata hapa. Nionyeshe tafadhali kilipo kitabu ni kuondoe katika adhabu hii, alisema Jenerali Gasana. I'm ready to die. Akasema Matayo kwamba niko tayari kufa. Matayo, nimekupa nafasi lakini umeshindwa kuitumia. Sina namna nyingine ya kuweza kusaidia. Kwa heri. Akasema Gasana na kuelekeza Matayo arushiwe ndani ya bwawa. Judith Twagiramungu alimwelekeza dereva wake waelekee moja kwa moja katika ofisi za shirika la ujasusi Rwanda. Baada ya kufika ofisini hapo, alishuka garini akaelekea moja kwa moja ofisini kwake. Alifunga mlango, hakutaka kuonana na mtu yoyote yule. Alivua koti lake akalitupa mezani, akakaa katika kiti. Machozi mengi yalianza kumtiririka, alilia kwa kwikwi. Najutia kuingiwa tamaa ya madaraka na kumsaliti Matayo. Kama ningemsaidia kurejea Tanzania, haya yote yasingenikuta. Kwa sababu familia yangu yote inashikiliwa na Gasana ambaye anaamini kwa 100% kwamba mimi ninacho kitabu anachokitafuta. Kibaya zaidi, Matayo ametoweka na sijui mara alipo. Mungu nisaidie, aliwaza Judith na kuanza tena kulia. Picha ya kilichotokea katika ile nyumba ikamjia kichwani. Matayo ametowekaje mle ndani? Je, ni alifanya mauaji yale na akaweza kutoroka au kuna watu ambao wamemtorosha? Kama ametoroshwa au watu wamefahamuje mara pale?
Akaendelea kujiuliza maswali kabla ya kupata majibu. Hali ya Matayo ilivyokuwa asingeweza kabisa kupambana yeye mwenyewe, akawashinda watu wote wale na kuwaua. Naamini lazima kuna watu waliofanya shambulio lile na kumtorosha Matayo. Je, ni wenzake kutoka Tanzania? Kama ni wenzake wamefahamuje mara pale? Kama ni wenzake, je, wameelekezwa na Rosalie? Alijiuliza, alafu akaendelea kutafakari. Sina hakika kama Rosalie anapofahamu mahali pale. Sina hakika vile vile kama ni watu kutoka Tanzania. Lakini nani basi aliyevamia na kumtorosha Matayo Mulumbi? Bado maswali yaliendelea kuja kichwani kwa Judith. Kwa namna yoyote ile, lazima mtu aliyefanya kitendo kile anafahamu kuwa Matayo Mulumbi anacho kile kitabu muhimu. Au ni Lady Mambas ndio ambao waliokuwa wanafahamu mauaji yale wakamtorosha Matayo. Naanza kuhisi hawa lazima ni Lady Mambas. Niliambiwa kwamba ni watu wenye nguvu kubwa sana. Ngoja niwasiliane na Rosalie nimuelekeze kilichotokea, pengine anaweza kanipa mawazo mazuri. Aliwaza Judith haraka haraka, akachukua simu yake ambayo huitumia kuwasiliana na Rosalie, akaiwasha na kumpigia. Simu iliita ikapokelewa. Halo Judith, ilisema sauti ya Rosalie. Rosalie, kuna jambo limetokea, nataka kukufahamisha, akasema Judith. Nini kimetokea Judith? Aliuliza Rosalie. Nilikueleza kwamba nakwenda kuonana na Matayo ili mzungumze naye, si ndio? Alisema Judith akanyamaza na kuvuta pumzi ndefu. Ndio Judith. Umekwisha onana naye? Akauliza Rosalie. Kuna jambo ambalo limetokea Rosalie. Nilipofika mahali ambapo nilikuwa nimehifadhi, nimekuta walinzi wote waliokuwa wakilinda nyumba hiyo wameuawa. Matayo ametoweka na sijui mahali alipo. Hapa nilipo nimechanganyikiwa, sielewi hata nifanye nini. Sifahamu kama ni yeye aliyefanya yale mauaji alafu akatoroka au kuna watu waliovamia mara pale na wakafanya mauaji alafu wakamchukua. Hajawasiliana na nyinyi huko Dar es Salaam? Akauliza Judith. Hapana Judith, hatujawasiliana na Matayo. Jambo hilo limetokeaje? Kuna mtu ambaye ulimweleza kuhusu uwepo wa Matayo marapo? Akahoji Rosalie. Ukiacha walinzi ambao niliwaweka kulinda nyumba hiyo ambao nilikuwa nimewapa fedha nyingi sana, hakuna mwingine ambaye alikuwa anafahamu uwepo wa Matayo Mulumbi ndani ya nyumba hiyo. Rosalie na wasiwasi, yawezekana labda Red Mambas watakuwa wamefanya mauaji haya na kumtorosha Matayo kwa kuwa anacho kitabu chao muhimu sana. Akasema Judith, sina hakika kama Red Mambas wamefanya hilo tukio. Kama angelikuwa ni wao tungeshafahamu. Judith, tafadhali hakikisha kwamba unafanya kila uwezalo kuhakikisha Matayo Mulumbi anapatikana. Hali itakuwa ni mbaya sana kama asikupatikana, akasema Rosalie. Nitafanya nini mimi? Judith alijikuta akiwa anasema huku machozi yakimtiririka. Hakutaka tena kuzungumza na Rosalie, akakata simu. Sikutegemea kama siku moja ningekutana na mabalaa kama haya. Nimeweka familia yangu hatarini, sijui hata hatima yao. Nimeyakosa madaraka ambayo nilikuwa nahitaji na sasa hata Matayo Mulumbi hajulikani alipo. E Mungu, niondoe katika kitanzi hiki. Ni tamaa ziliniponza, aliwaza Judith huku akilia. Lazima niwajulishe watu wangu ili wafuatilie tujue mauaji yale yalikuwa yamefanyika vipi. Vile vile itabidi nimjulishe Rais Gasana ambaye sina hakika kama ataweza kunielewa. Aliwaza Judith, akafuta machozi alafu akavaa miwani. Hakutaka mtu yoyote yule agundue kwamba alikuwa analia. Akatoka ofisini kwake akashuka ngazi akaelekea katika ukumbi kulimo kuwa kuna watu wengi wakiwa wanafanya kazi. Naomba tusikilize kwa sekunde chache, alisema Rosalie. Wafanya kazi wote wakamgeukia kumsikiliza. Nataka kuwafahamisha kwamba nyumba yetu ya siri ya kuhifadhi na kuhoji watu imevamiwa na watu wasiojulikana. Wafanyakazi wote wa nyumba hiyo wameuawa. Nataka watu wote waliokuwa wamefanya tukio hilo wajulikane. Tumieni uwezo wetu wote kuhakikisha kwamba tunawafahamu na kuwapata wale waliokuwa wamefanya tukio hilo baya kabisa. Kuanzia sasa hivi ni kuwasaka washenzi hao kiwe ni kipaumbele namba moja, akasema Judith huku akijizuia kutoa machozi. Aligeuka na kupanda ngazi akaelekea ofisini kwake. Mara tu alipokuwa ameingia ofisini, alishindwa kuyazuia machozi kumtoka. Sipaswi kumlaumu mtu yoyote kwa sababu haya yote nimeyasababisha mimi mwenyewe. Ngoja nimjulishe Rais Gasana kilichotokea. Na mimi akisikia Matayo ametoweka atajua moja kwa moja kwamba ninahusika na kupotea kwake. Mambo yatakuwa magumu zaidi kwangu, aliwaza Judith. Akachukua simu yake na kumpigia Rais Gasana. Judith, naamini una taarifa nzuri, alisema Rais Gasana baada ya kupokea simu ya Judith. Ulipita ukimya mfupi, Judith akashindwa anzaje kumweleza Rais Gasana kuwa Matayo ametoweka. Judith, aliita Rais Gasana. Mheshimiwa Rais, sina habari nzuri. Kuna tatizo limetokea. Tatizo gani Judith? Matayo ni mzima? Aliuliza Rais Gasana. Judith alimweleza Rais Gasana kile kilichotokea. Judith, mimi sio mtoto mdogo wa kuthubutu kunidanganya namna hiyo. Ujanja kama huo nimeupitia sana. Umeamua kutengeneza tukio hilo ili tu kuweza kumuondoa Matayo Mulumbi ionekane kwamba ametekwa nyara. Sikiliza Judith, ninakupa saa 2, nataka Matayo Mulumbi awe amepatikana. Vinginevyo utakuwa umejitafutia matatizo makubwa sana. Najua unafahamu mahali alipo.
Mrejeshe haraka sana kabla sijachukua hatua nyingine. Nilikuahidi kwamba nitakuchukulia hatua kali, hivyo ndani ya saa 2 kuanzia sasa hivi Matayo amesharejeshwa na kitabu kile kimepatikana. Baada ya muda huo kuisha, naomba tusilaumiane tafadhali, alifoka Jenerali Gasana. Mheshimiwa Rais, usikii kwa lolote ile na shambulio hilo. Naomba nielewe, alisema Judith huku akiwa anamwaga machozi. Simu ilikatwa. Judith akapiga meza kwa hasira. Laiti ningelijua kama jambo hili litanifikisha hapa, nisingekubali kabisa kumsaliti Matayo, aliwaza Judith, na mara ukaingia ujumbe katika simu yake, akaichukua haraka akausoma, ulikuwa umetoka Jenerali Gasana. Usithubutu kufikiria kukimbia na kufuatilia kila unachokifanya. Judith akazidi kuchanganyikiwa baada ya kusoma ujumbe huo. Nawaza kuhusu wanangu, wapo katika hali gani kwa sasa hivi? Mume wangu je, pia atakuwa ameteswa? Ni mimi ambaye nimesababisha matatizo haya yote kwa, aliwaza Judith. Akaenda dirishani akatazama nje. Lazima nitafute namna ya kuweza kujiondoa katika janga hili. Nikiendelea kupuuzia tu Gasana, ni kweli kabisa anaweza akaniua mimi na familia yangu. Siwezi kukubali hilo likatokea. Sina kitabu, sifahamu kilipo, hivyo sipaswi kabisa kubeba mzigo mimi, aliwaza Judith. Mlango wa kuingilia katika bwawa lililojaa mamba ulifunguliwa. Matayo akashikwa barabara kwa ajili ya kuweza kutupiwa katika bwawa hilo. Nafasi ya mwisho Matayo, wapi kilipo kitabu? Aliuliza kwa ukali Rais Gasana. Matayo hakujibu kitu wala kuonesha kuogopa. Lauleni na jamaa wawili waliokuwa wamemshikilia Matayo waligeuka kumtazama rais kwa ajili ya kuweza kupata maelekezo yake. Matayo, nitahesabu hadi 3. Sali sala yako ya mwisho, alisema Jenerali Gasana. 1, akasema kwa sauti kubwa huku akiwa anamtazama Matayo. 2, akaendelea kuhesabu huku akiwa anamtazama Matayo ambaye hakuonesha dalili zote zile za kusema kitu. Gasana akamsogelea Matayo. Matayo, nitakapomaliza 3 utarushiwa ndani ya bwawa lenye mamba wenye njaa kweli kweli. Ndani ya dakika chache mamba hawa watakukatakata viungo vyako vyote na kuvitafuna. Rangi ya maji ya bwawa itabadilika na kuwa nyekundu. Ni kifo kibaya sana, kwani hakuna hata ndugu yako mmoja atakayejua kama umefia ndani ya bwawa hili, akasema Jenerali Gasana. Matayo Mulumbi hakumjibu. Matayo, una sekunde chache tu za kuweza kueleza mahala kilipo kitabu. Na kweli kwamba nitaifuta adhabu hii, akasema Jenerali Gasana. Matayo akageuza shingo yake na kumtazama Gasana alafu akasema, Mheshimiwa Rais, umejenga bwawa hili na kujaza wanyama hawa ili waweze kuwatafuna binadamu wenzako, lakini siku moja na wewe utatafuna ndani ya bwawa hili hili. Yaweke kichwani maneno haya, akasema Matayo. Ghafla Rais Gasana akamvuta na kumtandika ngumi nzito iliyompeleka Matayo chini. Akiwa chini akamrukia teke zito la tumbo. Matayo akagugumia kwa maumivu makali aliyokuwa anayapata. Jenerali Gasana hakutosheka, akamrukia teke la uso na kutonesha mahali alipokuwa amechanika chini ya shavu. Damu ikaanza kuvuja kwa wingi sana. Mshenzi sana huyu jamaa, aliwaza Rais Gasana akiwa amesimama akimtazama Matayo aliyekuwa amechafuka damu. Laureni na vijana wake walisimama kwa adabu wakiwa wanasubiri tu maelekezo ya mkuu wao. Gasana akamuinua Matayo pale chini. Usizani kwamba umeshinda Matayo. Ninakuweka kando kwa muda. Ninakwenda kuanza na familia yako. Nitawasaka kokote kule waliko na kuwaleta hapa. Utashuhudia wote wakiliwa na mamba. Bado haujafahamu uwezo wangu kima wewe, alisema Rais Gasana huku akimtemea mate Matayo usoni. Mrejesheni ndani mshenzi huyu, akaelekeza Rais Gasana. Matayo akainuliwa akarejeshwa katika chumba akafungwa mikono na miguu. Bado Gasana hakuridhika, akamfuata Matayo chumbani akamtizama kwa hasira sana. Natamani hata sasa hivi nikufumue kichwa kwa risasi, lakini nitavumilia tu kwanza hadi nitakapoipata familia yako na kuileta hapa. Utashuhudia wakiliwa na mamba mmoja baada ya mwingine. Wewe utakuwa ni wa mwisho, alisema Rais Gasana, alafu akafungua suruali yake akaanza kumkojolea Matayo usoni. Alipomaliza akafunga suruali yake na kumtaka Laureni wakazungumze nje. Nataka huyu jamaa apewe ulinzi mkali sana. Si mtu wa kawaida huyu, anaweza akafanya jambo lolote muda wote ule. Bado kuna mambo makubwa sana ambayo anatakiwa kuweza kuyashuhudia. Na kwenda kutafuta taarifa zake ili niweze kuipata familia yake na kuileta hapa. Akishuhudia watoto wake wakiwa wanaliwa na mamba, lazima atafunguka tu. Nataka uweke vijana unaowaamini ili wamwangalie sana huyu mtu. Nataka taarifa kila baada ya nusu saa kwamba yuko salama, akasema Jenerali Gasana. Halafu akaongozana na walinzi wake akarejea katika helikopta yake, akapanda na helikopta ikapaa. Matayo Mulumbi ni binadamu wa aina gani? Nasema kuna binadamu wengine Mungu aliwaumba tofauti na sisi wengine. Mmoja wao ni huyo Matayo Mulumbi. Sijawahi kukutana na binadamu mwenye roho ngumu kama yeye. Hatikisiki hata alipokuwa ametishiwa kurushiwa katika bwawa lenye mamba. Hakuonesha hata tone la uoga.
Huyu jamaa kuna njia moja tu ya kuweza kumfungua, ni kwa kutafuta familia yake. Kutumia familia imekuwa ni njia ya mwisho kabisa ambayo imesaidia watu wengi sana wagumu kama kina Matayo kutoa siri. Hakuna ambaye anaweza akakubali kuona mwanae au mke wake akiwa anauliwa bila hatia. Lazima atasema kila kitu. Nitamtumia Rosalie kutafuta taarifa za Matayo kwani yeye ni mtu wake wa karibu. Aliwaza Rais Gasana akiwa yuko ndani ya helikopta akarejea katika makazi yake. Ni vipi kama nikipigiwa tena na Dr. Maki akaniuliza kama tayari nimeshawasiliana na Matayo Mulumbi? Akajiuliza Gasana. Huyu Dr. Maki anaweza karibu kila kitu huyu. Anaweza akatumia mbinu nyingine akawasiliana na watu wake wa Dar es Salaam ili kujua kama Matayo Mulumbi yuko Dar es Salaam. Na kama akijua Matayo Mulumbi alikuja Rwanda, lazima ataanza kuhisi kwamba kuna tatizo na atawaelekeza serikali ya Israeli. Natakiwa kuweza kufanya jambo katika hili swala, ama sivyo mambo yanaweza kuwa magumu zaidi kwangu kama nisipochukua hatua za haraka. Aliwaza Jenerali Gasana. Helikopta ilichukua dakika chache kufika katika makazi ya rais. Baada ya kushuka, alielekea moja kwa moja katika ofisi yake, akachukua simu akampigia Rosalie. Mheshimiwa Rais, ilisema sauti ya Rosalie baada ya kupokea simu. Rosalie, nataka kujua maendeleo yako. Uko salama kabisa? Akauliza Jenerali Gasana. Niko salama kabisa Mheshimiwa Rais, alijibu Rosalie. Nafurahi kusikia hivyo. Vipi kuhusu salama wako? Akauliza Rais Gasana. Hakuna tatizo lolote ile sasa hivi. Sikuacha alama yote ile nilipokuwa nimeondoa wale jamaa, hivyo si rahisi kwa serikali kunipata, akajibu Rosalie. Naomba muda wote utakapokuwa na tatizo usisite kabisa kunijulisha tafadhali, akasema Rais Gasana. Nitafanya hivyo Mheshimiwa Rais. Rosalie, nimekupigia hapa, kuna jambo ambalo nahitaji msaada wako. Ndio Mheshimiwa Rais. Kwanza kabla sijakuuliza nahitaji nini, nataka ufahamu kuhusu lile swala letu sasa. Bado mpaka sasa hivi sijapata kitabu. Muda wote ule nitakapokuwa nimekipata kitabu nitakujulisha. Msaada naotaka kutoka kwako, nataka unisaidie kutafuta taarifa za kina za kumhusu Matayo Mulumbi. Unaweza kunisaidia kuzipata? Akauliza Rais Gasana. Ninaweza Mheshimiwa Rais. Taarifa ipi hasa ambayo unahitaji? Akauliza Rosalie. Ninahitaji kujua kama Matayo ana mke au watoto. Kama anao wako wapi? Alisema Jenerali Gasana. Nimekuelewa Mheshimiwa Rais. Hebu nipe muda nilifanyie kazi swala hilo alafu nitakujulisha ile kile ambacho nitakuwa nimekipata. Alisema Rosalie. Wewe umekuwa naye karibu japo kwa muda mfupi. Umewahi kusikia kuhusu familia yake? Akauliza Jenerali Gasana. Hapana Mheshimiwa Rais, Matayo ni msiri sana kuhusu masuala yake ya familia. Anafanya hivyo ili kuweza kuwalinda familia yake dhidi ya maadui zake. Akajibu Rosalie. Sawa. Fanya kila uwezalo kuhakikisha kwamba unazipata taarifa hizo. Ukizipata utanitaarifu wewe. Alisema Rais Gasana na kukata simu. Nikifanikiwa kuipata familia ya Matayo Mulumbi, naamini kabisa nitakipata kitabu. Hata kubali mmoja wa watoto wake waweze kuliwa na mamba. Lazima atasema mahala alipokificha kitabu hicho au kama alikuwa amempa Judith. Aliwaza Jenerali Gasana, akainua mikono yake akaiweka kichwani. Naanza kuhisi yawezekana Judith hana kile kitabu. Matayo asingekubali kumpa Judith kile kitabu kwani hakuwa tayari kabisa kitabu kile kitue katika mikono ya mtu mwingine. Hata hivyo bado kuna kitu kati ya Matayo na Judith. Najiuliza Judith alifahamu vipi mara aliko Matayo? Nadhani natakiwa kuweza kuzungumza na Judith vizuri anifafanulie kuhusu swala hili. Nitamtaka anieleze ukweli namna alivyofahamu mara alipo Matayo na akaenda kumchukua. Aliwaza Jenerali Gasana na kuchukua simu akampigia Judith. Iliita na kukatika bila kupokelewa. Ana hofu, hataki kabisa kupokea simu yangu. Akawaza Jenerali Gasana akampigia tena simu ikapokelewa. Mheshimiwa Rais, alisema Judith, sauti yake ilikuwa ikitetemeshi. Judith, nakuhitaji hapa Ikulu sasa hivi, kuna mambo nataka kuzungumza na wewe, alisema Jenerali Gasana akaegemea kiti chake na kuvuta pumzi ndefu. Dar es Salaam, Tanzania. Mkanganyiko uliwakumba akina Ruby baada ya kupokea simu mbili kutoka Rwanda. Kwanza ni simu ya Judith Twagiramungu, mkuu wa shirika la ujasusi Rwanda, aliyempigia Rosalie akimjulisha kwamba Matayo ametoweka na hajulikani alipo. Maswali mengi yaliibuka kuhusiana na taarifa ile. Simu ya pili iliyozidi kuwachanganya ni simu ya Rais Gasana ambaye akizani kwamba anazungumza na Rosalie alimtaka atafute taarifa za Matayo Mulumbi, hasa akitaka kujua kuhusu familia yake ilipo. Kuna mkanganyiko hapa. Wakati tulikuwa tunajaribu kuweza kudadavua taarifa za kutoka kwa Matayo Mulumbi, anakuja Gasana na kutaka kufahamu kuhusu familia ya Matayo Mulumbi ilipo. Nini kinaendelea huko Rwanda? Aliuliza Ruby. Na kila sababu ya kuamini kwamba Gasana ameshindwa kumfungua Matayo, sasa anataka kumfungua kwa kuitumia familia yake. Hii inafanyika hasa hasa kwa wale watu wagumu kufunguka. Na hakika hilo ndio lengo lake hasa, alisema Agai. Lakini tukumbuke Judith anasema Matayo ametoweka na hajulikani alipo.
Kama ni kweli anachokisema Agai, huyu Gasana atakuwa anataka kumfungua Matayo yupi? Nani ambaye tumwamini kati ya watu wawili? Peniela kauliza. Mimi nadhani jibu pekee tutaweza kulipata pale ambapo Peniela na Agai watakapokuwa wamefika Rwanda na kufanikiwa kuweza kuonana na Judith. Tutaufahamu ukweli, akasema Ruby. Jamani, msisahau kwamba Jenerali Gasana anasubiri nimpe jibu kuhusiana na familia ya Matayo Mulumbi. Baada ya kupata jibu ndipo tutakapojua nini hasa malengo yake, akasema Rosalie. Nina ushauri. Kwanza kabisa nitaihamisha familia yangu kule Paris kwa muda. Kama watoto wangu wamekwishaanza kuuliziwa na huyu jamaa, basi hawako sehemu salama. Nitawapeleka mafichoni kwa muda. Pili, ninataka kuonana na ana kwa ana na huyo Gasana, alisema Peniela. Unataka kukutana na Gasana? Agai kauliza. Ndio. Rosalie, atakapokupigia simu Gasana mwambie kwamba Matayo Mulumbi ana watoto wawili ambao aliwahi kuzaa na mwanamke mmoja anaitwa Peniela. Mwambie kabisa kwamba huyo Peniela ndiye pekee ambaye anaweza kumpa siri za Matayo Mulumbi ambazo zinaweza kusaidia kuweza kumfungua. Najua kwamba atataka kufahamu nilipo. Mwambie niko Dar es Salaam, utampa mawasiliano yangu na imani kwamba atanipigia. Akithubutu kunipigia amekwisha, akasema Peniela. Nini umepanga ukifanya Peniela? Jenerali Gasana ni mtu hatari sana. Nasema hivyo kwa sababu ni mtu ambaye ninayemfahamu vizuri sana. Anatabasamu kikatili sana, akasema Rosalie. Ndugu zangu msihofu. Mimi sio mgeni katika huu mchezo. Matayo mwenyewe ananifahamu vizuri uwezo wangu. Tunahitaji sana kujua mahala alipo Matayo Mulumbi na kitabu. Wanaofahamu mahala alipo Matayo Mulumbi ni hawa watu wawili, Gasana na huyu Judith. Hivyo lazima nifanye kila kitu kinachowezekana kuhakikisha kwamba ninakutana nao wote wawili kujua mahala alipo Matayo, akasema Peniela bila hofu yoyote ile. Jambo la hatari sana hilo Peniela, akasema Ruby. Ndio, ni jambo la hatari mno, lakini lazima tulifanye. Hatuna namna nyingine. Matayo lazima arejee nyumbani akiwa mzima au amekufa, akasema Peniela. Mimi nakubaliana na Peniela. Matayo tayari ameingia katika mikono ya mtu mwenye nguvu kama Gasana, hivyo kutoka katika mikono yake sio jambo jepesi. Unahitajika mpango wa ziada. Mimi nitaungana naye na kuhakikisha kwamba kwa namna yoyote ile Matayo Mulumbi na kitabu wanarejea Tanzania. Alinyamaza Agai baada ya mlango kufunguliwa na akaingia Gosugosu. Ibuka vimerejea. Kuna mambo ambayo yamejitokeza hapa tulikuwa tunaendelea kujadili hapa, akasema Ruby. Kabla niendelee chochote kile, nataka kuwapeni taarifa kwamba maandalizi yamekamilika. Tayari mabomu 4 yameshategwa katika ile nyumba ya Happy ambapo ndimo tumepanga kwenda kuwamaliza wale makachero wote wa CIA. Gosugosu alitoa taarifa. Asante sana kwa taarifa hiyo, akasema Ruby. Nini kimeendelea hapa wakati sipo? Akauliza Gosugosu ambaye alitoka kufanya maandalizi ya misheni ya kuwamaliza makachero wa CIA. Kwanza tumenasa mazungumzo kati ya Abigail na Jenerali Nyamange, ile timu ya wataalamu ambao wanakuja kufanya utafiti namna jinsi ya kuweza kufunga minara itakayoweza kutumika katika teknolojia ya kuweza kutupa chapa tayari wameshafika. Kwa ruhusa ya Jenerali Nyamange, ndege iliyokuwa imewaleta imetoa katika uwanja wa jeshi na wataalamu hao wamepokewa na wawakilishi wa mabalozi wa Marekani hapa nchini. Jumla yao wako 27. Kesho wataanza kazi yao. Kwa mujibu wa maelekezo kama Abigail ni kwamba wataalamu hao pia wamefikia katika hoteli mkamfikia Makachelo, akasema Ruby. Mambo yamepamba moto. Imekuwa vizuri sana wataalamu hao wamefika kwa sababu nao pia wataondolewa usiku wa leo. Tutaanza kwanza na Makachelo kisha watafuata wataalamu hao wote. Hizi ni salamu tunazituma kwa hao wanaotaka kutuletea ushenzi wao kwamba tunasimama na taifa letu na katu hatuwezi kabisa kukubali ushetani wao, akasema kwa hasira Gosugosu. Jambo la pili, tumepokea simu kutoka kwa Judith na Rais Gasana. Ruby akamwelezea Gosugosu kuhusu zile simu mbili walizokuwa wamezipokea. Nani ambaye amefanya mauaji hayo na Matayo yuko wapi? Akauliza Gosugosu. Hata sisi tunajiuliza maswali kama hayo, alijibu Agai. Kuna kitu ambacho kinaendelea Kigali. Huku kuna taarifa Matayo ametoweka na huku taarifa za Matayo zinatafutwa. Kwa nini Gasana anataka kujua kuhusu familia ya Matayo Mulumbi? Anataka kuifanya nini familia hiyo? Akauliza Gosugosu. Tunadhani labda anataka kuweza kuitumia katika kumfungua Matayo. Lakini swali linalokuja ni je, kama Matayo ametoroshwa na watu wasiojulikana, huyu Gasana anataka kumfungua Matayo yupi? Agai akauliza. Kuna utata mkubwa sana hapo na ndio maana nimejitolea kwenda kuonana na Gasana mimi mwenyewe, akasema Peniela. Unataka kwenda kuonana na Gasana? Akauliza Gosugosu. Peniela akamuelezea Gosugosu mpango wake wa kutaka kuonana na Gasana. Ni mpango hatari sana, lakini lazima ufanyike ili kutuwezesha kujua kuhusu maana alipo Matayo. Kwani hawa watu wawili wanatuchanganya sana. Maandalizi ya safari yamefikia wapi? Akauliza Gosugosu. Tayari nimekwisha tumia vibali vya kuniwezesha mimi na Agai kuweza kuingia Rwanda bila matatizo yoyote yale. Agai atatumia jina la Jean Pierre Ngeze. Huyu atatambulika kama ni mlinzi wangu mimi, akasema Peniela. Hello Mr. Pierre, alitania Gosugosu na wote wakacheka.
Vizuri, kama maandalizi yamekamilika, kwa sasa hivi tujielekeze namna ya kuweza kuandaa mpango kabambe wa nini kinakwenda kufanyika huko Kigali. Baada ya hapo ndipo Rais Gasana apigiwe simu. Kuna kitu ambacho ninakifikiria kuhusu operesheni ya usiku wa leo. Japo kama maandalizi yamekamilika, lakini tunahitaji kuwaridhisha makachero wale wa CIA kwamba mtu wanayemtafuta ambaye ni Amanda yumo ndani ya nyumba ile tuliokuwa tumetega mabomu. Nataka kumchukua Amanda na kwenda naye mahala pale, na tutapigwa picha ambazo IGP atapewa, kisha naye atawatumia wale makachero. Picha hizo zitawapa hamasa ya kufanya haraka sana kwenda kuvamia mara hapo, alisema Gosugosu. Huo ni mpango mzuri, lakini lazima utumie utaalamu wakati uko unachukua hizo picha ili zisilete mashaka. Inatakiwa zionekanike kama vile ni picha zilizokuwa zimepigwa na mtu aliyekuwa amejificha sehemu fulani, akasema Ruby. Ninaweza kuifanya hiyo kazi, alisema Rosaria. Gosugosu akamkata jicho kali sana. Gosugosu, nafahamu kwamba sio rahisi kuniamini tena, lakini nawahakikishia ndugu zangu kwamba endeleeni kuniamini. Niko tayari kabisa kufanya jambo lolote lile, hata kama ni la hatari kiasi gani, ili muweze kuniamini tena, akasema Rosaria. Rosaria, utakaa humu ndani hadi uchakae. Hautashiriki katika misheni yote yoyote ile zaidi ya kutusaidia tu kufanya mawasiliano na watu wa Rwanda, alisema Gosugosu. Gosugosu, kama Rosaria anaweza akaifanya hiyo kazi ya kuweza kuchukua hizo picha, tumtumie. Amekiri kosa, hivyo sio tatizo la kumsamehe, akasema Ruby. Ruby, kwa nini kama basi kusahau namna hiyo? Kama si wewe kushtuka mapema na kuanza kumfuatilia huyu mtu, hivi sasa hivi sote humu ndani tungelikuwa tuko mbele ya meza ya hukumu huko. Alikuwa tayari kutuua sote huyu. Tunaweza kumwamini tena mtu kama huyu? Akahoji Gosugosu. Gosugosu, ni kweli nilikosea, lakini ninaahidi siwezi kabisa kurudia tena kufanya kitu kama kile. Nisameheni jamani, mnipe nafasi nyingine, alisema Rosalie. Gosugosu, tumpe nafasi tusaidie. Rosalie aliteleza tu, lakini amejifunza na hawezi kabisa tena kurudia makosa kama lile lile, akasema Agai. Gosugosu akamtazama Rosalie alafu akasema, sawa, utaendelea kushirikiana na sisi, lakini ujue kabisa kwamba una alama mkiani kukutambulisha kwamba uliwahi kuwa msaliti wewe, alisema Gosugosu, halafu akaelekea katika chumba alimo Amanda. Asante Ruby na Agai kwa kunisamehe na waahidi kabisa kwamba sitarudia tena, alisema Rosalie baada ya Gosugosu kuondoka. Rosalie anaamini kwamba umepata funzo kwa hiki tunachokifanya hapa, si kwa manufaa yetu bali ni kwa manufaa ya nchi zetu. Ni kwa manufaa ya ndugu zetu ambao hawajui kile ambacho kinachoendelea nyuma ya pazia. Hii ni vita, na akitokea msaliti anapaswa kuondolewa kabisa uhai wake, lakini wewe una bahati kubwa sana. Tafadhali endelea kushirikiana na sisi ili tuweze kuwaondoa hawa mawakala wa ibilisi hapa nchini na bara la Afrika kwa ujumla. Tafadhali kuwa makini sana na Gosugosu. Itamchukua muda kusahau kile ambacho ulichotaka kukifanya. Ukiichezea nafasi hii uliyoipata na kuhakikisha kabisa yule jamaa atakuua, alisema Robi. Kuna wakati namuona Gosugosu kama sio kiumbe kutoka sayari ya ise. Ni mtu asiyeogopa kitu chochote kile, na akiwa kazini sura zote za watu wake wa karibu hupotea kichwani mwake yani. Hanaga rafiki akiwa kazini. Mtu pekee ambaye anaweza kumsikiliza ni Mateo Mulumbi. Yaani kuna wakati wakipandisha hasira zake hata mimi mwenyewe namuogopa ise. Nimewahi kushuhudia mambo aliyoyafanya, ni mtu hatari, hivyo kwa naye makini sana. Usijaribu kabisa hata tena kufanya kitu kama usaliti yani, alisema Agai. Nimewasikia ndugu zangu, siwezi kabisa kurudia tena jambo kama lile, akasema Rosalie. Jifunzeni kuishi na hawa watu wawili, Gosugosu na Matayo. Hawa mimi nawaita mapacha. Mambo yao yanafanana hasa wanapokuwa katika misheni zao. Ubinadamu wangu unawatoka kabisa yani. Wanafanya kila wawezalo kuhakikisha kwamba mission inakamilika. Nje ya mission hizi ni watu wazuri sana, akasema Peniela. Gosugosu aliingia chumbani kwa Amanda akamkuta akiwa amekaa kitandani akifuatilia kupitia runinga kile kilichokuwa kinaendelea huko nchini kwake. Amanda, unaendeleaje? Akauliza Gosugosu. Ah, maandamano ni makubwa sana ise. Sikujua kama kuna kitu kikubwa kama namna hii kinaendelea Marekani, akasema Amanda. Nadhani sasa umefahamu kwamba Mwafrika atabaki kwa Mwafrika tu na ataheshimiwa na Mwafrika mwenzake. Sizungumzi kibaguzi, lakini hao wenzetu weupe hawa hawatuthamini kabisa ise, na hata wanadiliki kutuaminisha kwamba sisi watu weusi tunatokana na nyani. Huu ni upuuzi mkubwa sana na nashangaa kwa nini sisi tumekubali tena hiyo na bado tunaendelea tu kuwafundisha watoto wetu kwamba sisi tumetokana na nyani. Ningelikuwa mimi nina mamlaka, ningepiga marufuku kabisa dhana hii potofu kuendelea kufundishwa. Sisi ni binadamu kama wao, sote tumeumbwa na Mungu na tuna kila kitu kama wao. Kasoro yetu ni kwamba ni rangi tu ya ngozi. Matukio haya ya kibaguzi yataisha pale ambapo sisi wa Afrika tutaamka na kuchukua hatua kwanza kwa kupinga kabisa ujinga huu kwamba sisi tulitokana na nyani. Nimeishi katika misitu minene tangu nikiwa mdogo, lakini sijawahi kabisa kushuhudia nyani akibadilika na kuwa binadamu. Tumekuwa tunashuhudia matukio mengi ya kibaguzi hata katika michezo ya mpira, watu wakiwa wanavaa vinyago vyenye sura ya nyani Kuwakebehi tu wachezaji weusi. Imewahi kutokea mchezaji mweusi aliwahi kutupiwa ndizi uwanjani. Akasikitika Gosugosu. Ingelikuwa ni mimi nimefanyia kitendo kama kile, ningeingia katika historia ya dunia kwa jambo ambalo ningeweza kulifanya pale. Akasema Gosugosu na kuzima ile runinga. Amanda, sikuja hapa kuzungumza masuala ya ubaguzi, nimekuja hapa nahitaji msaada wako. Akasema Gosugosu. Amanda akaonyesha kushangaa. Msaada upi unahitaji Gosugosu? Akauliza Amanda. Gosugosu alimueleza kuhusiana na ujio wa wale makachero wa CIA waliotumwa kuja kuwasaka wao. Amanda alionyesha wasiwasi. Nimekuonyesha kile kinachoendelea nchini kwako kwa makusudi kabisa ili ufunguke akili kwamba unapaswa kuweza kupigania siri yako ambayo ni bara la Afrika. Kwa kuanzia tutaanza na hilo jambo ambalo nililokuomba kwamba tukalifanya, alisema Gosugosu. Gosugosu, binafsi nimeguswa sana maneno yako yenye ukweli. Nafahamu namna jamii ya watu weusi ambavyo inavyobaguliwa hasa katika nchi hizi kubwa. Wenzangu wanaandamana kupinga ubaguzi huu na mimi katika kuunga mkono harakati hizi nitafanya hicho ambacho nahitaji nikifanye, akasema Amanda. Asante Amanda kwa kukubali. Nitarejea hapa baada ya muda mfupi, alisema Gosugosu. Akatoka ndani ya kile chumba akawafuata wenzake, wakaelekezwa kwamba tayari Amanda alikuwa amekubali. Hakuna kupoteza muda. Agai na Rosalie, twendeni mara moja. Tutakapokuwa tumerejea utakuwa ni wakati mzuri wa kuweza kuzungumza na Rais Gasana kuhusiana na familia ya Matayo. Alitoa maelekezo Gosugosu, na baada ya maandalizi kukamilika wakamchukua Amanda na kuondoka naye. Kigali, Rwanda. Judith Twagiramungu aliwasili ikulu ya Kigali kama ilivyokuwa inatakiwa na Rais Gasana. Alijawa na hofu kubwa. Alishuka garini huku akiwa anahisi miguu ikimtetemeka. Akaelekea katika ofisi ya rais. Alipanda ngazi za ikulu huku miguu ikimtetemeka. Aliamini rais alikuwa anahitaji kitu kimoja tunacho, ni kujua mahali alipo Matayo Mulumbi na kitabu cha Red Mambas. Alazimika kusubiri kidogo kwani rais alikuwa na mazungumzo na mtu ofisini kwake. Alikaa sofani huku kichwa akiwa amekinamisha ikionekana kwa katika lindi la mawazo. Hili ni funzo kubwa nimelipata kwamba maisha yanaweza kubadilika kwa sekunde moja tu. Jana nilikuwa ni mtu muhimu na wa karibu sana Jenerali Gasana, lakini leo hii nimekuwa mtu mbaya kwake. Haya yote yamesababishwa na tamaa ya kutamani vikubwa zaidi ya ulivyo navyo. Kazi yangu ni nzuri, ninaishi maisha mazuri na kupata kila ninachokihitaji, lakini nilitaka madaraka makubwa zaidi. Nilichokuwa nimetegemea kimekuwa ni tofauti. Nimekosa madaraka, nimepoteza kazi yangu na kila kitu. Hata familia yangu pia sijui wako wapi na wako katika hali gani. Tamaa mbaya sana, aliwaza Judith. Alishindwa kukaa, amechukua simu yake kama amepiga ofisini kujua kama kuna chochote kile ambacho amekipata, lakini bado hawakuwa wamejua nani ambao alikuwa amefanya mauaji yale ya kuua watu kisha wakaondoka na Matayo Mulumbi. Japo Rosalie anakataa, lakini na uhakika mkubwa sana kwamba watu waliofanya tukio lile wanaweza kuwa Red Mambas. Wale wana nguvu za kichawi, inawezekana kwa hizo nguvu zao waliweza kujua mahala alipo Matayo Mulumbi na akawa ametuma watu kuja kumchukua. Kichwa cha Judith kiliendelea kuumia kwa mawazo mengi ambayo alikuwa nayo. Lakini kama angelikuwa Red Mambas, kwa nini walishindwa kujua siku nyingi kama kitabu hicho kiko huko Rwanda? Naanza kupata mashaka, yawezekana sio wao. Nani basi ambaye amemtorosha Matayo Mulumbi? Alijiuliza. Rais Gasana alimaliza mazungumzo na mgeni wake ambaye alikuwa ni waziri wa ulinzi, alafu akamkaribisha Judith ndani. Viganja vya mikono ya Judith vililoa maji kwa hofu. Mheshimiwa Rais, alisema Judith. Jenerali Gasana hakujibu kitu, akamfanyia ishara aketi. Alimtazama Judith kwa dakika moja alafu akasema, karibu sana Judith. Asante sana Mheshimiwa Rais, alisema Judith. Jenerali Gasana akaenda katika kabati kubwa akafungua, akatoa chupa ya mvinyo na glasi mbili, akamimina mvinyo katika glasi zake zile zote, alafu akampa moja Judith. Gasana akapeleka mdomoni glasi ile akanywa mvinyo wote, alafu akaiweka glasi mezani. Nicolas Bangana, Mwafrika kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ndiye aliyevumbua mvinyo huu. Alikuwa ni mpishi wa rais wa Ufaransa. Alipompelekea rais wa Ufaransa mvinyo huu, alitaka kujua ni nani ambaye alikuwa ameutengeneza, akamjibu kwamba ni yeye. Mara moja rais yule akaelekeza kwamba mvinyo ule uitwe kwa jina la Nicolas 42 kwa heshima ya mtu aliyeuvumbua. Ni moja kati ya mvinyo ghali kabisa na mimi huagiza mvinyo huu kutoka Ufaransa, alisema Jenerali Gasana akinyamaza kidogo. Nimekupa historia ya mvinyo huu ili ufahamu kwamba pale unapomfanyia kiongozi wako jambo zuri, lazima naye pia atakulipa kwa mazuri. Nicolas hayupo tena duniani, lakini mvinyo huu hapa bado unaendelea kulibeba jina lake na litaendelea kudumu kwa vizazi hadi vizazi. Judith, wewe ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwa na mipango mikubwa sana nao na ndio maana nilikuinua.
na kukuweka kuwa mkuu wa shirika la ujasusi. Hakuna aliyetegemea kama ningeweza kukuweka katika nafasi ile. Nashukuru kwamba hukuwahi kuniangusha, na wewe ni miongoni mwa wafanyakazi wachache ambao ninawajivunia ambao wataweza kuiongoza Rwanda hata kama ikitokea nikaaga dunia leo. Kwa bahati mbaya uliingiwa na tamaa, na badala ya kumfurahisha mkubwa wako ili azidi kulinganisha jina lako, wewe umeamua kumzunguka. Kwa nini Judith? Unataka nini kwangu? Kiti changu cha urais? Aliuliza Gasana akimtazama Judith kwa macho makali sana. Nijibu Judith, nataka nafasi yangu ya urais. Madaraka niliyokupatia hayakutosha hadi unizunguke kiasi hiki? Aliuliza Rais Gasana. Mheshimiwa Rais, nimekuwa mtiifu mkubwa sana kwako. Sijawahi kabisa kukuangusha hata mara moja. Hata mwenyewe nilifahamu hilo kwamba siwezi katu kukusaliti Mheshimiwa Rais. Akajibu Judith. Kama hujanisaliti, kitabu kipo wapi? Akauliza Rais Gasana. Mheshimiwa Rais, kama ningelikuwa msaliti, nisingelikuja kwako na kukueleza kuhusu Matayo Mulumbi. Ulimhitaji Matayo Mulumbi lakini hukujua mahali alipo. Ningekuwa na uhitaji wa kitabu kama ambavyo ulikuwa unadai, nisingekuja kujulisha wewe. Ningeweza kukichukua kitabu bila wewe mwenyewe kujua, na ningeweza hata kumua Matayo Mulumbi. Usingefahamu chochote kile, akasema Judith. Maneno yale ya Judith yalimuingia Rais Gasana. Akanyamaza kubaki mtazama. Anachosema Judith kina mantiki. Yeye ndiye aliyekuwa anafahamu alipo Matayo Mulumbi, na kama kweli angelikuwa na uhitaji wa kitabu basi angechukua bila hata mimi kujua. Lakini kama yeye hajakichukua kitabu hicho, kiko wapi? Alijiuliza Rais Gasana. Judith, nataka kuniambia namna gani uliweza kufahamu mahali alipo Matayo Mulumbi? Akauliza Rais Gasana. Mheshimiwa Rais, ulimhitaji Matayo Mulumbi, nimemleta kwako. Kama angelikuwa na kitabu hayo yote asingetokea, lakini niko katika matatizo makubwa ya visa kwa kuwa tu Matayo hajakuta na kitabu. Nadhani jambo muhimu kwa sasa hivi ni kutafuta mahali kilipo kitabu, akasema Judith. Judith, nimekuuliza swali hilo nikiwa na maana yangu. Nahitaji sana kujua namna gani uliweza kumpata Matayo ambaye alikuwa amefaulu kuwatoroka hadi polisi. Matayo naweza kumuita kama mmoja kati ya watu hatari kabisa. Alifanikiwa kuwa watu wangu waliokuwa wakimlinda, akaua hadi wanajeshi na polisi pia. Yule jamaa ana uwezo mkubwa sana, lakini nashangaa wewe uliweza kumpata kirahisi na ukamleta kwangu akiwa amefungwa pingu. Nahitaji kuweza kufahamu tafadhali ni namna gani uliweza kumpata. Akauliza Rais Gasana. Judith alivuta pumzi ndefu alafu akasema, Mheshimiwa Rais, mimi nina vyanzo vingi sana vya kupata taarifa. Majasusi wetu wamezagaa kila sehemu na kutoka kwao niliweza kupata taarifa za mahali alikojificha Matayo Mulumbi, alisema Judith. Judith, mimi na wewe tuko katika mgogoro mkubwa sana hivi sasa. Nimekuita hapa ili tuzungumze na uniambie ukweli. Kama unacho kitabu nataka uniambie ukweli. Kama huna hicho kitabu niambie pia. Mimi na wewe hatupaswi kabisa kuendelea kulumbana namna hii. Tunapaswa kuunganisha nguvu kupata kitabu hicho muhimu. Umekuwa ukiniambia kila wakati kwamba hauna kitabu cha Matayo. Huu ni wakati wako sasa kuweza kunihakikishia kwamba hauna hicho kitabu, akasema Rais Gasana. Mheshimiwa Rais, nilipokea taarifa kutoka kwa mmoja kati ya watu wangu ambaye nisingependa kumtaja, akaniambia kwamba amemuona Matayo Mulumbi amejificha sehemu fulani. Nilielekeza kwamba afuatiliwe na akamatwe. Alijibu Judith kwa kifupi. Rais Gasana alionekana kukasirika sana kwa jibu lile fupi la Judith. Judith, mimi ndio mkuu wa nchi na mkuu wa vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Kwa nini unakataa kueleza kila kitu nikifahamu namna jinsi ulivyokuwa umempata Matayo? Alifoka Jenerali Gasana. Siwezi kukueleza kwa sababu mbili. Kwanza, hayo ndio yalikuwa ni makubaliano yetu. Tulikubaliana kwamba tusiulizane namna gani nimempata Matayo. Pili, siwezi kukueleza nilimpataje kwa kuwa si utaratibu wangu kutaja vyanzo vyangu vya taarifa, alijibu Judith. Judith, wewe na hivyo vyanzo vyako vya taarifa wote mko chini yangu mimi. Ni mimi ndio ninayewalipa. Ndio ninayewalipa mishahara, akasema Rais Gasana kwa ukali sana. Ni kweli Mheshimiwa Rais unatulipa mishahara, lakini umenipa dhamana ya kuweza kuongoza shirika la ujasusi Rwanda. Wafanyakazi wa shirika wote wanawajibika kwangu kama kiongozi wao. Hangaika na mimi ambaye ndio nimewajibika moja kwa moja na wewe, akasema Judith. Judith, imekuwaje leo hii unadai kabisa kunijibu kwa kiburi namna hii? Akauliza Rais Gasana. Judith ambaye alikuwa ameinamisha kichwa chake aliinuka na kumtazama rais huyo, macho yake yalikuwa yamejaa machozi. Mheshimiwa Rais, nimechoka na sasa hivi niko tayari kwa lolote lile utakalokuwa umeamua kunifanya. Niko tayari hata uniue dakika hii, lakini manyanyaso yako siyawezi kabisa kuyavumilia tena hata kidogo. Umeishikilia familia yangu, watoto wadogo kama wale wanahusika nini katika ile swala? Mume wangu hahusiki na lolote na wala hajui chochote kuhusu hicho kitabu. Kwa nini unanitesa hivi lakini Mheshimiwa Rais? Akauliza Judith kwa akilia. Rais Gasana alimtazama kumjibu kitu. Uliahidi kuufagia ukoo wangu wote kama sitakuletea kitabu. Ninakiri kwako kwamba nimeshindwa kukipata kitabu.
Niko tayari kwa hatua yoyote ile ambayo utakuwa umeichukua, lakini nataka mimi niwe ni wa kwanza kuuawa, alisema Judith na kupiga magoti kwa kumtizama Rais Gasana kwa macho ya hasira sana. Rais alimtazama Judith kwa umakini alafu akasema, hebu inuka Judith, nimekuita hapa kwa mazungumzo, alisema Jenerali Gasana. Bado Judith akaendelea kupiga magoti. Judith, nimekuambia inuka uketi, alisema Rais Gasana kwa sauti ya ukali. Mheshimiwa Rais, kama ukishindwa kuniua mimi, nitajiua mwenyewe ili tu kuthibitisha kwamba sina hicho kitabu ninachokisema, alionya Judith. Judith, kitu gani ambacho kimekuingia kichwani wewe? Uthubutu kutamka maneno ya kijinga kama hayo, akasema Rais Gasana. Mheshimiwa Rais, sina namna nyingine ya kuweza kuhakikisha kama mimi sina hicho kitabu zaidi ya kuweza kuondoa uhai wangu. Nitafanya hivyo ili mume wangu na watoto wangu wawe salama, alisema Judith. Huyu mwanamke anaonekana kumaanisha anachokisema. Sina hakika kama anacho hicho kitabu huyo, aliwaza Jenerali Gasana. Judith, mimi si mkatili kama mnavyodhani. Ninachohitaji ni kupata kitabu tu. Naamini kwamba wewe lazima unafahamu kuhusu kitabu hicho na ndio maana inakuwa ni vigumu sana kusema namna jinsi ulivyokuwa umeweza kumpata Matayo Mulumbi kirahisi namna ile. Tafadhali Judith, nakuomba kitabu hicho ili mimi na wewe twende sawa kama zamani, alisisitiza Jenerali Gasana. Mheshimiwa Rais, nakiri kwako kwamba sina hicho kitabu ninachokizungumzia na ndio maana niko tayari kabisa kuuawa hata sasa hivi, alisema Judith. Hautauawa hadi kitabu kipatikane. Nataka uniambie Judith, ulifahamuje kuhusu kitabu cha Matayo? Ulijuaje kama nilikuwa ninakitafuta kitabu hicho? Akauliza Jenerali Gasana. Judith akabaki kimya akimtizama. Ulikuja kwangu ukaniuliza kuhusu Matayo, nikakueleza kwamba anatafutwa, ana sanduku lenye madini. Ukacheka ukaniuliza kuhusu kitabu alichokuwa nacho. Ulifahamuje kuhusu kitabu hicho? Akauliza Jenerali Gasana. Hili swali ni la mtego sana. Siwezi kabisa kumjibu kwani atafahamu kwamba nilifanya mahusiano na Rosalie na atafahamu kila kitu kwamba Rosalie hakuoa wala tunashirikiana na Matayo, alijiwazia Judith. Najua huwezi kunijibu Judith. Kuna mambo mengi sana ambayo nayafahamu lakini huwezi kabisa kunieleza. Sitaki tupoteze muda katika hayo. Kikubwa ambacho nataka tujadili kwa sasa hivi ni kuhusu kitabu. Haijalishi unacho au hauna. Ninachohitaji ni kukipata kitabu, akasema Jenerali Gasana. Akanyamaza kidogo alafu akasema, kama wewe hauna, nataka uniambie ni wapi kipo na namna gani tunaweza kukipata. Naamini kwamba unafahamu mambo mengi sana, hivyo huwezi kushindwa kukipata kitabu hicho, akasema Jenerali Gasana. Mheshimiwa Rais, mtu pekee anayefahamu mahali kilipo kitabu ni Matayo Mulumbi, ambaye kama nilivyokueleza simuoni kwamba ametoweka na sifahamu mpaka sasa hivi mahali alipo, alisema Judith. Akainamisha kichwa kufuta machozi. Alikumbuka namna watu wake walivyokuwa wameuawa katika ile nyumba ya siri. Jenerali Gasana akavuta pumzi ndefu alafu akasema, tuanzie hapo. Hili tukio limetokeaje? Akauliza Jenerali Gasana. Judith akavuta machozi na kusema, Mheshimiwa Rais, mpaka sasa hivi nahisi kuchanganyikiwa kwani sielewi jambo lile limetokeaje. Naomba utulize akili na unieleze kwa kituo nijue namna tukio lilivyokuwa limetokea, akasema Jenerali Gasana. Mheshimiwa Rais, nilikupigia simu nikakufahamisha kwamba tumekesha usiku kucha tunamtesa Matayo, lakini hadi asubuhi hakuna chochote kile. Nikaondoka nikawa nimeenda nyumbani ili kujipumzisha kwa muda, lakini nilipokuwa nimefika nyumbani ndipo nikigundua kwamba mume wangu hakuwepo nyumbani. Nilipofahamu kwamba wewe ndiye ambaye umeelekeza kwamba mume wangu na watoto wangu washikiliwe, nikaondoka na kurejea katika ile nyumba yetu ili kwenda kumhoji zaidi Matayo mahali kilipo kitabu. Nilipofika nikakutana na maiti za watu. Wote waliokuwa wanafanya kazi katika ile nyumba walikuwa wameuawa. Matayo hakuwepo na mpaka sasa hivi haijulikani yuko wapi, akasema Judith. Dah, alisema Jenerali Gasana akaendelea kumtazama Judith. Ulipita ukimya wa muda. Unahisi Matayo ndiye ambaye aliyefanya tukio hilo na akatoroka? Akauliza Jenerali Gasana. Mheshimiwa Rais, Matayo aliteswa usiku mzima na hadi asubuhi bado hali yake ilikuwa ni dhaifu sana. Isitoshe alikuwa amefungwa katika chumba maalum ambacho asingeweza kabisa kutoka, lakini Judith akanyamaza baada ya simu Jenerali Gasana kuita. Halo Geneva, alisema Jenerali Gasana. Mheshimiwa Rais, nimeombwa na Rais wa Zanzibar niwasiliane na wewe, anataka kuzungumza na wewe kwa dakika chache tu kama una nafasi, alisema jamaa aliyekuwa amempigia simu Jenerali Gasana. Hakuna tatizo, mpe simu nizungumze naye, alisema Jenerali Gasana. Hakutoa simu sikioni. Baada ya sekunde chache akasikia sauti ikiita. Mheshimiwa Rais. Ilikuwa ni sauti ya Rais wa Zanzibar. Mheshimiwa Rais, habari za mapumziko? Aliuliza Gasana. Nzuri kabisa Mheshimiwa Rais. Samahani, mambo nizungumze na wewe, kuna kitu ambacho nataka unisaidie, alisema Rais wa Zanzibar. Usijali Mheshimiwa Rais, nikusaidie nini? Akauliza Jenerali Gasana. Mheshimiwa Rais, nahitaji kuwasiliana na Matayo Mulumbi. Nimejaribu kupiga simu Dar es Salaam lakini haipatikani. Ninaomba kama ikitokea ukampata hewani nijulishe ili niweze kuzungumza naye, akasema Rais wa Zanzibar. Matayo Mulumbi aliondoka siku ile ile ulipokuwa naye akarejea Dar es Salaam. Sijawasiliana naye tangu hapo, ila kwa kuwa umeomba kuwasiliana naye nitajitahidi kuweza kumtafuta ili uweze kuzungumza naye, akasema Jenerali Gasana. Nitashukuru sana Mheshimiwa Rais, akajibu Rais wa Zanzibar.
Mheshimiwa Rais, kama kuna tatizo lolote lile lingine nijulishe, nitakusaidia. Asante sana Mheshimiwa Rais. Kwa leo ni hilo tu nililokuwa nahitaji. Nashukuru mimi na familia yangu tunahudumiwa vizuri sana hapa. Alijibu Rais wa Zanzibar kisha wakaagana. Rais Gasana akamtazama Judith. Huyu kwanza naye simuni ni Rais wa Zanzibar ambaye yuko hapa Kigali. Akasema Jenerali Gasana. Judith akaonesha mshangao kidogo. Rais wa Zanzibar yuko hapa nchini? Akauliza. Ndio, yuko hapa. Baada ya kufanyika mapinduzi kulikuwa na mpango wa kuweza kumuua, hivyo nikawa nimempa hifadhi hapa Rwanda akisubiri mambo yamalizike ili arejee Zanzibar. Ni watu wachache sana ambao wanafahamu kuhusu uwepo wake hapa Kigali. Akasema Jenerali Gasana. Sikulifahamu hilo, akasema Judith. Judith, baada ya kuzungumza na rais wa Zanzibar kuna kitu ambacho kimenijia akilini hapa. Kule alipokuja Matayo, rais wa Zanzibar aling'ang'ania sana kuonana naye. Ililazimu nitumie helikopta yangu ili apelekwe katika nyumba ambayo alikuwa akiishi Andrea Jonas. Akafanikiwa kuweza kuonana na Matayo, na wasiwasi inawezekana Matayo alimpa kitabu huyu rais wa Zanzibar. Akasema Jenerali Gasana. Judith akafikiri kidogo alafu akauliza, kwa nini ampe kitabu rais wa Zanzibar wakati alikuwa na waka mkubwa kwa kuweza kuondoka salama hapa Kigali kwa kutumia helikopta ya jeshi letu? Akauliza Judith. Hizo ni hisia zangu tu kwamba yawezekana alimpa kitabu akifiche alafu atakuja kukichukua wakati mwingine. Matayo ni mtu mwenye akili nyingi sana. Yawezekana alihisi kabisa hataweza kutoka salama Kigali akiwa na kile kitabu, na ndio maana akampatia huyu rais kwamba akifiche. Alisema Jenerali Gasana. Hilo linawezekana, akasema Judith. Naanza kuhisi kwamba yawezekana hata kutoweka kwa Matayo Mulumbi huyu ndo ambaye ana mkono wake pale, akasema Jenerali Gasana. Alifahamuje kuhusu nyumba yetu ya siri? Yeye ni mgeni hapa Rwanda, ninaamini kwamba hana mtandao wote ule. Sina hakika kama eti anaweza kuhusika katika ile tukio. Judith alikataa. Mimi ninafikiri kwamba tuanze kumchunguza yule rais wa Zanzibar. Alafu huyo anaweza akawa ni mtu hatari sana pale atakapogundua kama Matayo Mulumbi hakuondoka hapa Rwanda. Nilifanya jambo la maana sana kuweza kueleza kwamba asipatiwe magazeti yoyote yale hapa nchini wala kutumia simu kupiga sehemu yoyote ile, akasema Jenerali Gasana. Nini ushauri wako? Akauliza Judith. Huyu lazima tumchunguze kwanza kama anacho kitabu, na kama hana basi tutamuondoa mara moja. Ni mtu hatari sana kwetu. Unamaanisha uwawe? Akauliza Judith. Ndio. Inajulikana kwamba ametoroka na hajulikani amekimbilia wapi. Tutamuondoa kimya kimya na familia yake. Hakuna atakayeweza kufahamu wala hakuna atakayehisi kwamba tumemuua, alisema Jenerali Gasana. Mheshimiwa Rais, kauli hiyo inaonyesha kwamba unakubali kuwa sina hicho kitabu, akasema Judith. Mpaka hapo nitakapokuwa nimekipata kitabu ndipo nitakapojiridhisha kwamba hauhusiki na kupotea kwa kitabu kile, lakini kwa sasa hivi unabaki kuwa ni mtu pekee ninayeamini kwamba ndio umekificha hicho kitabu, alisema Jenerali Gasana. Mheshimiwa Rais, nahakikisha kwamba sifahamu chochote kuhusu kitabu hicho. Naomba uniamini. Nitaamini pale utakaponisaidia kuweza kujua mahali kilipo hicho kitabu. Mheshimiwa Rais, njia nzuri ya kuweza kujua mahali kilipo kitabu ni kumtafuta Matayo Mulumbi. Kama kuna watu waliomtorosha basi tuwajue, kwani hao lazima watakuwa wanafahamu au wanacho hicho kitabu, akasema Judith. Nakubaliana na wewe Judith, lakini kabla ya kwenda mbali kwanza tumchunguze huyu rais wa Zanzibar. Naamini kuna kitu ambacho anakifahamu kuhusu Matayo. Ni waka mkubwa Matayo alimpatia kitabu akifiche, akasema Jenerali Gasana. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa umetaka tuwe na mashirikiano na kutafuta kitabu, hebu naomba faili yangu iachiwe. Hawana hatia yote wale, hawajui chochote kile kuhusu kitabu. Kuendelea kuwashikilia ni kuwaumiza tu, hasa wale watoto, akasema Judith. Judith, familia yako wataachiwa, lakini hadi pale utakapokuwa umeonyesha ushirikiano wa kutosha katika kutafuta kitabu. Nikiridhika nitawaachia huru. Nini nataka nikifanye Mheshimiwa Rais? Akauliza Judith. Sikupangi nini cha kufanya, bali nataka ukaendelee na kazi zako ili uje na mkakati wako namna ya kuweza kukipata kitabu au kujua mahali kilipo, alisema Jenerali Gasana. Mheshimiwa Rais, mkakati niliokuwa nao kwa sasa hivi ni kumsaka Matayo Mulumbi, kujua maana alipo na kufahamu nani waliomtorosha. Naamini kabisa nikifanikiwa kuweza kuwafahamu watu waliomtorosha Matayo Mulumbi, basi nitakuwa nimekaribia sana kitabu, akasema Judith. Judith, vyovyote vile utakavyokuwa umefanya, mimi nahitaji matokeo mazuri tu kujua kilipo kitabu. Matayo awepo au asiwepo, mimi ninachohitaji ni kitabu tu kipatikane, akasema Jenerali Gasana. Mheshimiwa Rais, nakuahidi kwamba nitashirikiana na wewe bega kwa bega kuweza kukipata kitabu hicho, lakini nachokuomba familia yangu wawe salama na wahudumiwe vyema, akasema Judith. Usihofu Judith, familia yako iko salama kabisa. Kama hakuna jingine Mheshimiwa Rais, naomba nikaendelee na kazi niliyokuwa nimewapa watu wangu ya kutafuta watu waliofanya shambulio lile baya kabisa wakaua watu wetu kadhaa kule, akasema Judith. Rais Gasana akamruhusu, wakaagana, akaondoka zake. Na kila sababu ya kuamini kwamba Judith hana kile kitabu, lakini bado nina maswali ambayo amekwepa kabisa kuyajibu. Kwanza, alifahamuje mahala alipo Matayo Mulumbi? Alifahamuje kama Matayo anacho hicho kitabu? Alifahamuje kama ninakitafuta kitabu hicho?
Ni maswali ambayo yananifanya niendelee kuamini lazima kwamba kuna kitu Judith anakifahamu kuhusiana na kitabu anachokitafuta. Jambo jingine, ikiwa Judith hana hicho kitabu au hafahamu mahali kilipo, je, kitabu hicho kiko wapi? Kiliyeyuka kama upepo? Hapo ndipo ninaporudi kwa rais wa Zanzibar. Kuna uwezekano mkubwa sana Matayo kama amempa kitabu hicho akifiche. Hata kama hana hicho kitabu, huyu mtu atakuwa ni hatari sana kwetu, hasa akifahamu kwamba Matayo Mulumbi ametoweka. Lazima amalizwe kimya kimya na familia yake. Aliwaza Jenerali Gasana baada ya Judith kuondoka. Dar es Salaam, Tanzania. Akina Gosugosu walirejea katika kambi yao, tayari walikuwa wamekamilisha zoezi la utengenezaji wa picha walizozihitaji. Wote pamoja zipitia zile picha na kuchagua baadhi ambazo wangezitumia katika mpango wao. Zilikuwa ni picha ambazo zingeweza kumshawishi mtu yoyote ule amini kwamba Amanda alikuwa ametekwa na wale watu walioonekana pichani. Kisha kubaliana na picha ambazo wangeweza kuzitumia kwa ajili ya mpango wao, likafuata zoezi la Rosalie kuweza kuzungumza na Jenerali Gasana kuhusiana na familia ya Matayo Mulumbi. Walijadiliana mambo ya kumuuliza Jenerali Gasana, japokuwa tayari alikuwa amekwisha msamehe Rosalie, lakini Gosugosu hakutaka azungumze na Rais Gasana, hivyo akamtaka Ruby ndiye azungumze na Gasana. Bila kupoteza muda, Ruby akafungua programu yake akampigia simu Jenerali Gasana. Rosalie, akasema Jenerali Gasana baada ya kupokea simu. Mheshimiwa Rais, akasema Ruby. Rosalie, nipe taarifa kama kuna kitu umekipata, akauliza Jenerali Gasana. Mheshimiwa Rais, nimetoka kufanya uchunguzi nyumbani kwa Matayo Mulumbi, nimefanikiwa kuweza kuonana na mwangalizi wa nyumba yake, nimefanikiwa kupata taarifa chache, akasema Ruby. Na kusikiliza Rosalie, alisema Jenerali Gasana. Nimejulishwa kwamba Matayo ana watoto wawili ambao wanaishi na mama yao anaitwa Peniela ambaye kwa sasa hivi ni raia wa Ufaransa. Matayo na huyo Peniela kwa sasa hivi wamekwisha achana japokuwa bado wana mawasiliano, akasema Rosalie. Asante sana Rosalie, umefanya kazi nzuri. Nataka kufahamu zaidi kuhusiana na huyo mwanamke Peniela, akasema Jenerali Gasana. Mheshimiwa Rais, nimeambiwa kwamba mwanamke huyo ni bilionea. Kitu kingine cha kufurahisha ni kwamba kwa sasa hivi Peniela yuko hapa Dar es Salaam kwa shughuli zake za kibiashara. Nimeambiwa kwamba alifika nyumbani kwa Matayo kumjulia hali lakini hakumpata, hivyo aliacha maagizo kwa mwangalizi wa nyumba kwamba mara tu Matayo atakaporejea kutoka safari zake basi ampigie simu. Ulifanikiwa kupata mawasiliano yake? Akauliza Rais Gasana. Ndio Mheshimiwa Rais. Nilipata namba ya simu ambayo ameacha kwa mwangalizi wa nyumba yake ili tu ampatie Matayo. Naomba namba yake anayoitumia kwa sasa hivi hapo Tanzania. Vile vile naomba na jina lake kamili kama umefanikiwa kuweza kulipata, au hata anwani zake au hata anwani yake ya makazi kwa Ufaransa, alisema Jenerali Gasana. Jina lake kamili na anwani ya makazi yake ya Ufaransa naomba unipe muda hapa kidogo ili nimpigie simu yule mwangalizi wa nyumba yake nimuulize, kwa sababu nilikuwa nimechukua namba yake ya simu tu, alisema Ruby akakata simu. Inaonekana Gasana anahitaji sana familia ya Matayo, akasema Gosugosu, na Peniela akaandika katika kijikaratasi anwani ya makazi yake jijini Paris, Ufaransa, akampatia Ruby ambaye hakupoteza muda akampigia Rais Gasana. Rosalie, umefanikiwa kuipata? Akauliza Rais Gasana. Ndiyo Mheshimiwa Rais, nimefanikiwa, akajibu Ruby na kumsomea Rais Gasana anwani ile. Rosalie, asante sana kwa msaada huu mkubwa na kuomba wewe mvumilivu wakati jitihada za kutafuta kitabu na zinaendelea. Kama kuna tatizo lolote ile basi utanijulisha mara moja, ila jitahidi sana kwa wakati huu ambao tunasubiri ukipata kitabu usiingie katika hatari yoyote ile na vyombo vya usalama Tanzania. Ukihisi hatari yoyote ile nijulishe haraka sana, akasema Jenerali Gasana. Nitafanya hivyo Mheshimiwa Rais, akajibu Ruby na kukata simu. Kazi nzuri, sasa tusubiri tujue nini ambacho atakifanya baada ya kupata taarifa za Peniela, alisema Gosugosu. Hazikumalizika dakika mbili, moja ya simu ya Ruby ambayo ndo namba aliyokuwa amepewa Jenerali Gasana akidanganywa kwamba ni namba anayotumia Peniela ikaita. Ruby akaitazama ile namba katabasamu. Ni yeye anapiga, alisema Ruby na kumpa Peniela simu ile, akaipokea na kuweka sikioni. Hello, alisema Peniela. Hello, ilisema sauti yake upande wa pili. Nazungumza na nani tafadhali? Akauliza Peniela kwa lugha ya Kiingereza. Unazungumza na Jenerali Theoneste Gasana, rais wa Rwanda, alisema sauti ya upande wa pili. Rais Gasana, alisema Peniela akijidai kushangaa. Ndio, natumai nazungumza na Peniela, alisema Jenerali Gasana. Ndio Mheshimiwa Rais. Nimeshangaa sana, umepataje mawasiliano yangu? Akauliza Peniela kwa sauti yake laini sana. Jenerali Gasana akatoa kicheko kidogo. Mimi ni rais, naweza kupata mawasiliano ya mtu yoyote ule muda wote ule. Habari za Dar es Salaam Peniela? Akauliza Rais Gasana. Dar es Salaam ni salama kabisa. Habari za Kigali Mheshimiwa Rais? Kigali kwa sasa hivi ni salama. Vipi familia yako, hawajambo? Wote wazima kabisa, wanaendelea vyema kabisa Mheshimiwa Rais, akajibu Peniela. Nafurahi kusikia Peniela, nimekutafuta, kuna jambo nataka tuzungumze. Ndio Mheshimiwa Rais, nakusikiliza. Asante. Ni kuhusiana na Matayo Mulumbi.
Matayo Murumbi? Akauliza Peniela akionyesha mshangao. Ndio, Matayo Murumbi, akajibu Rais Gasana. Jambo gani kuhusiana na Matayo Murumbi, Mheshimiwa Rais? Aliuliza Peniela kwa sauti ambayo ilionyesha wasiwasi. Peniela, nafahamu kwamba ni mzazi mwenzako, alisema Rais Gasana. Ni kweli kabisa Mheshimiwa Rais, lakini mimi naye tumekwisha achana. Kila mmoja ana maisha yake hivi sasa. Kilichobaki hapa kinatuunganisha ni watoto ambao tulikuwa tumepata pamoja, alisema Peniela. Ukapita ukimya wa sekunde kadhaa alafu akauliza. Naam, msikilizaji, mambo yamekuwa mengi, muda ndio umekuwa mchache. Tunaweka mapumziko kidogo hapo, tutakutana katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 7 ya msimu wa 3 kujua nini kiliendelea. Hii simulizi ni Jamii ya Siri. Matayo Murumbi yuko mikononi mwa Gasana, huku anamzunga Judith kwamba hajui mahali aliko Matayo Murumbi wala kitabu. Yaani mambo ni mkanganyiko kweli kweli. Lakini huyu hapa Gasana, Peniela akasema kwamba anamfuata huko huko na ndio kachora ramani hiyo kwamba atengeneze mazingira mpaka aweze kuonana na Rais Gasana, alafu alichopanga kumfanya tutajua katika sehemu inayofuata kwa ni sehemu ya 7. Lakini pia makachero wa CIA wamewekwa mtego, wakienda kichwa kichwa basi wote watarudi tu majina huko kwao nchini Marekani. Lakini umeambiwa kwamba wale wataalamu wa kufunga ile minara usiku huo nao pia wanatakiwa kuteketezwa kabisa, ila wa kwanza ni hao CIA. Mambo yalikuwaje? Basi sehemu ya 7 msimu wa 3 tutajua. Mimi director ni Patrick Sige, ndo mtunzi wa simulizi hii. Ndani ya SMix App iko sehemu ya 7, 8, 9, 10 na kuendelea. Lakini kama unatumia iPhone tucheki kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012. Tukutane katika sehemu ijayo.